Kuna ndege ilikuanga inanifuata.
Eish.
Yeah.
Inakufuata juu
Ya, yani usiku nasikia ikitoa kasauti ingine na inanifuatanga kila mahali.
Penye unaenda.
Yeah. Na haikuanga inatoka juu. Kesi hakuna.
So hao wanyama wako wanyama walikuwa ma demons, majini,
Yeah. Yani wewe unaona tu ni wanyama.
lakini majini.
Sense zinaniambia huyu ni babako. So hata wanyama bado walikuwa wananimonitor venye nafanya.
Kwa hivyo alikuwa anajigeuza anakuwa mnyama
Yeah. Mi kujirusha hivi nikaanza kusikia navutwa na watu.
ndani ya maji.
Alafu kuna kiforce kinakuja nikaa upepo inanirusha inanisukuma chini. Nilikuwa nimeenda
Wacha ndani ya maji
kaa mita 100. Akaniambia, unajua mother-in-law alikuwa amebrainwashiwa hajui kitu. Akaniambia, unaona usipotujoin na ufanye hizi vitu zenye tunafanyanga, wewe sasa utakufa.
Yes. Oh, usipowajoin watakuua.
Yeah. Juu nilikuwa nimesema yeah, so nilikuwa ni inherit ile wendawazimu ya mamangu.
Na huyu ni baba yako mwenyewe ana confess hivyo.
So mamangu alijua siri zake.
Oh. Oh.
Sasa wakamfanya wazimu ili asiseme. Hiyo paka inatoshana aje? Ilikuwa size ya leopard. Paka inakufika hapa. Tulifesa nayo liru, niliona ikitoka kwa bafu.
Kwa bafu yenu.
Yeah. Ikatoka ikagonga mlango hivyo, haikuwa imefungwa.
Yes.
Ikatoka ikaenda.
Jesus Christ.
Nikaangalia hiyo ng'ombe hivi, nikashindwa mbona huwa inaniangalia hivyo. Na nikiangalia sana inaangalia kwingine, nikienda inaniangalia.
Ng'ombe.
So nika notice hii ng'ombe ni kama mtu. Na ukumbuke ile paka nilikuanga naona babangu nikimkaribia kuna kifeeling nilikuanga nasikia. Sijui nikaa umepigwa na shoku hii.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video, every story we upload here. Today in our show, we have this amazing brother or guest who is ready to share a shocking testimony with you. After watching this show, you're going to understand why people do say life is spiritual. So, welcome as I introduce him to you good people. Vipi bro?
Papa.
Chukua uzito. Wanasema ni mbwex, mbwex. Hata Ruto hukuona juzi amefanya hivi.
Ngumi mbwekse.
Ukoje?
Niko poa sana.
Karibu sana kwa show.
Yeah, thank you.
Nimefurahia kuja kwako, maana naamini kupitia your testimony, our viewers, life yao itabaki the same again.
Yeah.
They are going to learn a lot from this show. So, before you go far, introduce kwa our viewers.
Thank you so much.
Karibu.
Kwa majina anaitwa Job, Job Maina. Natoka side za Kinale Kiambu, huko kwa juu ukielekea na Naivasha.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Nimezaliwa huko, nikalelewa na wazazi wawili.
Yes.
But nikizaliwa hapa ndo story yangu inaanza.
Okay.
Nilipata kuna vitu fani fani kwa hiyo familia.
Yeah.
Kama mamangu nikizaliwa, nilipata ako mad.
Yeah.
But ni ile madness unaweza sustain mtu. Unajua kuna watu wao wanaenda wakipigananga kwa barabara, wengine wanavaa manguo chafu.
Yes.
Lakini ye alikuwa anafanya vitu fani fani, lakini kwa mwezi ikiisha anarudi normal kiasi kaa wiki 2, tena inarudia.
Yes. Ish.
Na ukienda kuulizia what is the reason, hawezi ambiwa. Ulikuwa unaambiwa unyamaze, hatutaki ile story hapa. Like nikiulizia hawakuwa wanataka kufikiwa fikiwa.
Okay.
Yeah, so nikakuja kugundua hiyo siri ya hiyo madness yake baadaye nitafika hapo.
Sawa sawa.
Sasa naye babangu nikapata ako na mambo zingine fani fani. Like haungemuibia kitu. Like sasa tuseme nikiwa mtoto, ulikuwa unaenda unaiba ka 10 bob yake, unajua kawaida ya mtoto akikua.
Yes. Unapita na 10 hapo.
Yeah. Sasa alikuwa anakuja direct kwangu, ananiuliza, na ile 10 ilikuwa hapa imeenda wapi?
Yeah.
Ulichukua ya nini?
Yes.
Na hakuna mtu amemwambia, na tulikuwa na yeye tu huko.
Yes.
Kuna wengine huko, lakini hakuna mtu amemwambia. Anakuja direct. Kwa nini umeiba? Haya, nikaignore, nikasema maybe amesense ni mimi.
Yes.
Sasa Ukienda ufanye kosa, sasa tuseme umeendea kondoo kwa msitu. Unajua huko Kinale watu wanalisha mbuzi, ng'ombe, wanapeleka kwa msitu. Ikuje muendee na brother zako wengine ama na sister yako. Hizo zikiingia ziende zikule kwa wenyewe, we ndio utachapwa peke yako. Lakini hawa wengine hawatachapwa. So nikaenda hivyo nikiwa nursery, nikiwa standard 2 ndo nikaanza kugundua dream zangu, my dream life ni ingine funny sana. Yaani naota watu wote wa familia yangu wananikimbiza. Wanataka kuniua. Hata sometimes unaona wamekuua ama wamekurusha kwa moto.
Eish.
Sometimes unaona wamekuchukua, wamekurusha kwa valley yenye ni endless.
What?
Sijui kama umewahi ona kwa movie mtu amerushwa mahali na hafiki mwisho. Yaani inakuwa nightmare hadi unaamka.
Yes.
Ikaenda hivyo hadi ikakuja time unaota ukikimbizwa na maskeleton kwa grave mzima, maghost.
What?
Yeah, ilikuwa yani unaona ile ndoto unaota hadi unaamka.
Yes.
Unaona ni ghost zinakukimbiza.
What?
But nikasema tu hizi maybe ni dreams. So nikaendelea hivyo nikiwa stand 3 nilikuwa yani wale watoto chap chap. Hadi ukiongea na mtu unasikia anasema hii na huyo mtoto ni mjanja. Hata nilikuwa nashika everything kwa class.
Ni genius.
Yeah.
Nasema mtoto ni genius.
Those times I think ilikuwa tu tulikuwanga tunafanya 300 out of 300. Nilikuwa napata zote. Hakuna kitu nilikuwanga naanguka.
Yes.
So kuendelea hivyo kufika stand 4.
Yes.
Hasa babangu alikuwa anafanya hivi, alikuwa mwalimu. Usiku anakupea homework. Homework kubwa. Anakupea kaa kitabu mzima na unalala saa 5. Na wewe ni mtoto wa miaka 8. Imagine mtoto wa miaka 8 akilala saa 5 na saa 6 akiwa amekaa kwa meza anasoma peke yake.
Wow.
Hawa wengine wote walikuwa wanaambiwa endeni mlale. Haya, kuamka anaamka saa 10. Mtoto wa miaka 8 anaamka saa 10 ati anasoma. So nikashindwa, na mbona hawa wengine huwa haambiwi hivyo? Nimekwambia nilikuwa so bright. Sasa ikafika mahali sielewi hesabu. So aliniblock ili aone kitu ya kunichapa. By the way, hata alikuwa ameweka kwa kiti yake yenye alikuwa amelala miti kaa ine hapo. Juu kila siku lazima angenichapa mmoja ivunjike. Juu ati sijui umeanguka hiyo homework nimekupea.
Yes.
Na yeye sio mwalimu mwenye ananifunza kwa shule. Lakini anakupea, ana overdo. Yani hakuwa anataka kuona uko idle. So hata nikiwa secondary school watu walikuwa wanashindwa, mbona huyu anashika history A, anashika B, anashika CRE A, lakini hesabu anashika 0 ama 10. So nikajua hapa nablokiwa ili nitafutiwe makosa.
Yes.
Sasa hata unaona kukifika usiku bila yeye kukuchapa, lazima akutafutie makosa.
Okay.
Kwa nini leo sijakuchapa? Sasa hata alikuwa anaenda anachukua kitu. Tuseme maybe ni redio amechukua, anaenda anaficha.
Okay.
Anakuja anakuambia ni wewe ulichukua hii redio ilikuwa hapa. Na saa hiyo anajua ni yeye ameenda ameficha. Sasa anakuchapa anakuchapa mwezi mzima. Sometime nikaona, ikafika mahali nikaona huyu mtu ananibeba aje. Nitaenda nitafute kwenye anafichanga niitoe. Siku moja sijui ni nini alifichanga. Nilienda nikaitoa nikamwambia, si unaona ni wewe ulikuwa umeficha. Oh, akaona hii hapo nimejulikana, akaacha kufanya hivyo. Kwake kwa siri hakuwa anaitikiza mtu aingie kwa nyumba. Na usiku ulikuwa unasikia paka zimekimbizana, paka kubwa.
Wa?
Unasikia nikaa kitu iko na uzito nikaa mbwa hivi.
Yes.
Inakimbizana the whole night. Na hiyo nyumba ulikuwa unasikia upepo ingine sio ya kawaida.
Yes.
Yaani usiku kuna kuanga ndio na upepo. Lakini unasikia nikaa inaitwa whirlwind. Unasikia nikaa whirlwind.
Ndani ya nyumba.
Yeah. Sasa ilikuwa mazingira kaa hiyo. Hadi kufika stand 5 juu ya hadi zile kazi nilikuwa napewa. Ukitaka kuenda kanisa hakuwa anataka hizo mambo. Unaambiwa wewe utakaa huku, hautaenda mahali.
Hata kufika stand 5 ilifika mahali hata nikakunywa poison.
Mm.
Lakini hakuna kitu ilifanya.
Mm.
Maybe sasa ndo nilijijazia baadaye. Mungu hakuwa anataka nikufe. Alikuwa anataka siku moja takuja nipeane hii testimony kwa mtu hapa imsaidie.
Mm. Eh, si ndio?
Haya, kufika 2013 nikiwa stand 7, nika notice kuna sauti inaniongelesha.
Mm. Mm.
Yaani ni sauti tu ya mtu, but inaniongelesha design.
Mm.
Yaani nikisikiliza nikaa sauti yangu, lakini naisikia na nikiangalia sioni mwenye ananiongelesha.
Mm. Yes.
Nasikia ikiniambia, hebu toka huku juu utakufa dakika yoyote.
Wow.
Hai, nashindwa ama ni nini hizi?
Mhm.
Hebu toka huku unaweza kufa dakika yoyote.
Yes.
Mara ya kwanza nikatoroka.
Mm.
Nikasema, wacha nifuate hiyo sauti. Kuenda, sijui nilibrainwashiwa aje.
Mm.
Hata sikukumbuka ile mateso nilikuanga nateswa.
Yes.
Nikarudi.
Kwa boma tena. Eh.
Nikakaa kaa tena.
Yes.
Tena nikatoroka. Ile sauti ikaniambia tena, nikaenda siku mbili.
Mhm. Yeah.
Tena nikarudi. Hata watu hiyo time ndo walinijua sana kwa hiyo kijiji.
Mm.
So hiyo time nimetoroka, akateka advantage.
Mm. Yes.
Akaanza kuambia watu huyu anavutanga bangi na anauza sigara kwa shule.
Mm. Yeah.
Hadi alikuwa ameambia kila mwalimu.
Mm.
Hadi wengine alikuwa anawalipa.
Mm.
Mwalimu mmoja hata alimsaliti, akakuja akaniambia. Na nilikuwa nahongwa, babako alikuwa ananiambia niwe na kuchapa kila siku.
Yeah.
Ati hufanyangi kazi kwenu.
Mhm.
Na hiyo time unasikia mamangu amegonjeka hawezi fanya hata kazi.
Mm. Eh.
So ni mimi nilikuwa napika, naendea kondoo, nafanya kila kazi ya nyumba huko.
Mm.
Na hao wengine wamekaa tu hivyo na hawaulizwi.
Mm.
So hata nikaa mimi nilikuwa na wale. By the way, mi hata sijui utamu ya kuwa na mzazi.
Mm.
Hata saa hii tuko hapa.
Mm. Anu uko kwenu lakini uenjoy.
Yeah, hata unakaa kama mtu hana mzazi.
Ish.
Ako na pesa yani, ako na mashamba mingi, lakini kukupea 10 bob hivi, hakuna mtu hata jua kwa hiyo kijiji yote.
Mm. Mm. Yes.
Yaani ni wale watu walikuwa stingy.
Mm.
Unajua hawa watu ukitaka kuwajua, nitakuja nipeane hizo sign zao baadaye venye unaweza jua mtu.
Mm. Sawa sawa. Yes.
So kutoroka sasa nikarudi tena.
Mm.
Kumbe kuna love potion unarushiwa, unasahau kila kitu.
Mm.
Hadi unasahau unakuanga unachapwa.
Wa.
Ukirudi unampenda.
Mm.
Hata sio kama amewahi kufanya kitu.
Mm. Mm.
Lakini ukirudi tabia ni zile zile tu.
Mm. Yes.
Kuja hivyo nikafika class 8.
Mm.
Kafika wakati wa circumcision.
Yes.
Sasa before ifike nilikuwa naota kitu fulani.
Yes.
Na hiyo ndoto ilikuwa inajirudia rudia.
Mm.
Ati nimeenda kutahirishwa na amechukua hizo skin ameenda nazo na hiyo damu.
What?
Nilikuwa naota hivyo. So hiyo time ikafika.
Mm.
Watu huwa wanapelekwa hospitali huko.
Yes.
Sasa badala nipelekwe, aliita daktari wake mwenyewe.
Mm. Yes.
Daktari amekuja.
Mm.
Haya, kukuja akamaliza kazi yake.
Mm. Mm.
Kumbe amemaliza zile vitu nilikuwa naona, amempelekea.
Eh. Mm.
Na huko hakujawahi kuja daktari kwa nyumbani.
Yes.
Lakini hata watu walikuwa wanashinda, ai, kwani huku kunaendeleanga aje?
Yes.
Lakini wamebrainwashiwa.
Mm.
So kumbe hapo ndo nilifungwa. Hata zile vitu nilikuanga nafanya hapo awali, yani zile, yani breakthrough yako, unaona sasa hauna.
Yes.
Hata ukiomba unasikia ni kama maombi haiendi anywhere.
Yes.
So hiyo nikanyamazia.
Mm.
Nikasema ama ni mimi na overthink.
Mm.
Maybe hata mpelekea. Kumbe nimefungwa. Sasa nilikuja kujua nikifika secondary school.
Yes.
Sasa kufika 2016, unajua mtu akiwa secondary, hata akifika form 2, yani unakatia katia tudemu hivi.
Mm. Eh, tudemdem hivi.
Juu unaona wengine wanaishi maisha poa.
Mm.
Mi tu ningedate mtu before akupende, hata anaweza kupenda tu yako yote.
Mm. Eh. Mhm.
Lakini baada ya siku mbili unamuongelesha akuongeleshe.
Eh.
Out of nowhere, sijui amekasirishwa na nini.
Mm.
Ukimuuliza hataki kusema.
Yes.
Kumbe anaenda anatakiwa huko.
Oh.
Sasa anakuja na zile hasira lakini hakuambii.
Mhm.
Hawezi kuambia ati wewe ni mchawi.
Yes.
nini, juu hata huko unaona kwa kijiji yetu, yaani watu hawakuangi spiritual sana, juu hata ya kanisa zenye zinakuanga huko.
Mm. Yeah.
By the way, hata hauwezi ukaenda ati useme ati nilikuwa narushiwa jini, sijui nilikuwa nasikia vitu kwa mabati.
Bahati mapuzi.
Hey, hawatakangi kusikia hivyo hizo kanisa.
Yeah. Mm.
Yaani zinawekanga tu mtu comfortable tu huko, nadhani tu ako kwa ile njia inafaa.
Mm. Mhm.
Hata hakuna, sijawahi sikia deliverance kutoka nizaliwe huko. Hata jina Illuminati nilijua nikiwa shule, watoto wakiitaja.
Eh. Eh.
Kanisa za huko huwanga hawataji hizo vitu.
Yes.
Yaani wanatakanga uongee vitu haziko spiritual sana, vitu ziko huku katikati tu.
Mhm. Mm.
So nikaendelea hivyo.
Mm. Yes.
So 2017 ndo nikaanza kunotice kuna vitu zinaendelea.
Eh. Mm. Kama.
Nikilala napata asubuhi ni wet dream, but usiku nilikuwa naota kuna mtu tulikuwa tunalala na yeye.
Mm. Mm. Okay.
So saa hiyo sikuwa najua ni spiritual wives. So unaona ukiwa na hiyo spirit hasa hata kazi huwezi pata.
Mhm. Mm. Oh.
Juu ukipata kazi utaenda uoe.
Mhm.
So hawataki hivyo.
Mm.
Ukikatia dem hawezi kutaka, ama mnakosana out of nowhere.
Mm. Okay.
Kaa kuna mwingine tulikuwa tuna date, alikuja akaniambia, huyo hata ndo alinifungukia nikajua hapa kuna kitu inaendeleanga.
Mm. Yes.
Ati sijui nilienda period yangu naionanga kaa siku 10. Yaani ni abnormal. Na before tupatane haikuwa hivyo.
Mhm. Yes.
So nashindwa ni nini.
Mm.
So nikajua shetani akijua hata kuattack, huwa anaattack huyo mwingine ili mkosane.
Okay.
By the way, hata saa hii kuna watu hawajuangi reason.
Eh.
Unapendana na mtu lakini after some time mnakosana out of nowhere.
Mm. Kighafla tu.
Hata hujamtusi, hujamwambia anything.
Eh. Mm.
So nikaenda hivyo, maisha ikaenda hivyo, nikafika 2018.
Sasa umemaliza shule sasa.
Hapana, bado.
Okay.
Nikiwa form 3, kuna best yangu alikuanga, sasa unaona kuna mabeste anakujanga anajifanya anataka kukua urafiki na yeye.
Mm. Mm. Yes.
Ndio hata naambianga watu jitafutie rafiki mwenye unataka.
Eh.
Sio mtu ati amejileta out of nowhere.
Mm.
Sasa huyo alikuwa akujileta.
Mm.
Hata sometimes alikuanga anakuja, tunalala na yeye huko.
Mm. Mm.
Sasa asubuhi nikiamka napata ai, hakuna koti sioni hapa.
Mm. Mhm.
Unajua hata mtu akichukua koti anafaa achukue aende akavae.
Yes.
But sijawahi muona nayo amevaa.
Mm.
Nikikaakaa sioni viatu.
Mm.
Kumbe anakujanga, aim yake ni kuchukua zile vitu aende akazifunge huko.
Mm. Mm.
Sikuwa najua.
Mhm. Wa?
Hata nilikuja kujua baadaye, hata nikiwa nimemaliza shule.
Mm. Yes.
Sasa kuna time hata niliona kuna ndege ilikuanga inanifuata.
Mm. Eish.
Yeah.
Inakufuata juu.
Yaani usiku nasikia ikitoa kasauti ingine na inanifuatanga kila mahali.
Mm. Penye unaenda.
Yeah. Na haikuanga inatoka juu.
Eh.
Ama mchana time yenye unaangalia unapata haiko.
Mm.
Lakini ikifika usiku unasikia inakufuata everywhere. Ama ukienda kwa barabara unapatana nayo ndo hii.
Ndege. Hiyo hii ndege ya kuburuka.
Unaona imeenda mbele yako imesimama hapo inakuangalia, ukiendaenda inakuangalia.
Wa.
So nikajua namonitiwa kila kitu nafanya.
Mm. Yes, yes, yes. Yes.
So ndo maana hata ukiiba kitu anajua.
Mm. Yes.
Hata kuna jamaa mwingine alikujanga akaiba kondoo huko home.
Eh.
Akafanya hivi torch. Unajua ako kwa nyumba akisikia anatokea. Akafanya hivyo torch, jamaa akatoroka, hata hakumuona.
Mm.
Asubuhi ingine alikuja akamwambia, mbona ulikuwa unaimba kwangu?
Eh.
Na hata hakumwambia.
Na kumuona.
Yeah.
Wa.
Unajua mtu normal anafaa kuenda achunguze.
Eh.
So huyo jamaa hata hakumuona.
Mm.
Akakuja akamuapproach, kwa nini uliiba kondoo yangu?
Mm.
So huyo jamaa hata kuna time aliniuliza, ai, kwani huko kwenu kunaendanga aje?
Mm. Yes.
Hata kuna mwingine nilikuanga nakwambia aliimbanga sijui ni jembe.
Mm.
Kuiba akapeleka kwao.
Mm.
Hii siku ingine akaenda akajifanya ameenda kutembea.
Eh. Mm.
Kuenda huko, hiyo jembe hakuwa ameiweka kwa nyumba, aliweka nje. Sijui kama alibrainwashiwa asiiweke. Akajifanya ati kuna kitu alikuwa anaenda kuomba na hata aingiangi hiyo boma.
Kumbe ameendea mzigo wake.
Yeah, anajua kwenye iko.
Hey.
So vitu zake haungeiba, ziko covenanted. Sijui kaa zilikuwa na alarm.
Hey.
Hakuna kitu ungeiba ajue.
Ziko na track.
Yeah.
Ukiiba tu inamuonyesha ni mahali fulani.
Yeah. Unajua hata mtu anafaa achunguze. Siku ingine nikiwa shule nikakula pesa za motivation, tulikuanga tunalipa 300. Kwenda kukula hizo pesa, nikaona sasa sitamuitisha. Juu hatakangi kutoa anything kwake na kununulia hata kiatu. Lazima kila mtu ajue na akuwa anakuangalia kama bado uko nayo. So kuenda kuiba, nikaenda nikaiba bosho, nikauzia mama mwingine ako hapo.
Yes.
Alikuja direct kutoka Kambe. Na ni saa 1 za usiku. Najua hata kama ni mchana ungesema amekuja akachungulia kwa shamba, akaona kuna ka difference. Lakini alikuja saa 1 za usiku. Ati nani, kwa nini ulichuna hizi bosho na ukauza? Ai. Sasa hapo ndo nikaanza kufunguka polepole. Huyu mtu Ai, kuna vitu zenye ako nazo zenye sijui.
Hayuko sawa.
Na alikuanga anataka umconsult kila kitu.
Na ni baba yako mreal?
Hata ndo nilikuanga na doubt. Ai, kwani huyu ni real?
Mpaka unaanza kudoubt.
Yeah.
Huyu ni babangu ama kuna vile?
Hadi watu walikuanga wananiuliza, ai, kwani ni babako?
Huyu ni baba yako real ama ni ango? Ama stepfather?
Ndo nikakuja kujua, unaona mtu akiinitiatiwa, lazima sura yake ifungiwe itolewe. So ndo unaonanga mtu hata hana huruma hata akifanya kitu.
Yes.
Hata hanotice huyu ni mtoto wake. Ndo unaonanga mtu akienda kuinitiatiwa anaambiwa saini hapa, saini hapa. Juu mtu akiwa normal hajajichanganya, akiwa genuine, anakuanga side ya Mungu. Lakini lazima a disconnect na Mungu. Ili soul yake ikitolewa anareplaciwa na spirit. Sasa wewe unadhani ni mtu, kumbe ni walking dead tu.
Yes.
Kumbe hata huyo mtu hata hakujui. Hata anaweza kufanya anything.
Yes.
Unajua hata kuna mtu hapo kwa kijiji yenu unashindangu, ai, huyu mtu venye anafanyianga watoto wake, kwani anakuanga normal? Yaani kuna watu wanakuanga na kisirani yenye haishangi.
Yenye haieleweki.
Na haishangi. Unajua kuna visirani zenye ni reasonable.
Yes.
Anakuwa na kisirani mwaka mmoja juu ako na stress inaisha.
Yeah.
Lakini kuna watu wengine, kwanza mostly wacha nitumie matajiri. Juu nimeandikwa mahali kwingi. Unapata amekuandika kazi, lakini anaona ni kaa umekuja kumuibia. Yaani hata anakuangalia vibaya. Hata akikupea shilingi 10 ni kaa amekusaidia.
Sana.
Hadi kukutusi haoni kaa ni kitu. Huyo mtu, yaani unaona ako na tu vitu funny funny. So watu wanafaa kucheck.
Yes.
Huyo mtu mnakaa na yeye, kuna tu vitu huanga hazikufurahishi. Yaani unaona huyo mtu ako na vitu funny.
Yes.
So bado hiyo 2018, siku moja nilikuwa natoka kwa nyumba.
Yes.
Nikitoka hivi kwa hiyo homestead yetu, kuna inaitwa aje? Kwa gate kuna fence. Na huko ushago zinakuanga za mahuti. Ya majani majani hivi, maua zimekuwa kubwa, yani zinafunika barabara. Hauwezi ona kwa home ukiwa kwa road. Nikaona paka imetokea hapo kwa hizo majani, imekuja hivi. Na hiyo paka imetoka kwa barabara. Na kuna wanawake wanapita hapo na hawakuiona. Juu wangeiona wangetoroka. Unajua hiyo paka inatoshana aje? Ilikuwa size ya leopard. Paka inakufika hapa. Tulifesa nayo real, sio spiritually. Tulifesa nayo real.
Yes.
Kikitu huku kunakaa hivi. Ikakuja tukaangaliana hivi. Unajua hata nimepitia vitu, hata siogopi vitu, hata nimeshazoea, hata watu walikuwa wamejua mi niko kichwa ngumu sasa juu ya vitu zenye nimeona, hata sishtuki.
Yes.
Tukaangaliana nayo hivi. Nikashindwa, ai, nikimbize ama. Nikasikia kitu imeniambia, hebu wachana nayo iende kwenye inaenda.
Yes.
Ikaenda hivi. Sasa ikienda nikaanza kujiuliza, mbona wale wamama walikuwa kwa barabara hawakuiona? Lakini mi nimetoka kwa nyumba na nikaona imetokea hapo. Mbona hawakuiona? Ikaenda ikapitia kwa shamba ikatoroka huko. Baada ya miezi kama 5 bado nikaiona tena the same same. Sasa hii round niliona ikitoka kwa bafu.
Kwa bafu yenu?
Yeah.
Ikatoka ikagonga mlango hivyo, haikuwa imefungwa.
Yes.
Ikatoka ikaenda.
Jesus Christ.
Bado kwa hiyo bafu kulikuwanga na ng'ombe moja na sijui na goat ngapi. Sasa hiyo goat ilikuwa inaenda inakuja inakuja inapanda hivi. Unajua goat zinapenda kurukaruka. Inapanda inakula sabuni. Ikikula sabuni inakuja na chapwa. Saa zingine inakuja inagonga mlango hadi ifungue. So hadi nikawa natumia hadi wanyama. Inakuja inakula na chapwa. Kesi hakuna ya.
So hao wanyama wako wanyama walikuwa ma demons, majini.
Yaani wewe unaona tu ni wanyama.
Lakini majini hizo.
Siku moja tena nikaona ng'ombe. Hata ng'ombe bado ilikuanga inaenda inakuta sabuni hapo nje inaikula. So inakula kitu yenye itafanya nichapwe na nikeleleshwe ili maneighbors ama mafriend zako wakikuona, wanaona, "Ai, kwani huyu jamaa ni ufara aje anachapwa na venye ako mkubwa."
Oh.
Yaani alikuwa anataka tu venye nitadhalilika. Siku moja nikashindwa, ai, nikaangalia hiyo ng'ombe hivi, nikashindwa mbona huwa inaniangalia hivyo? Na nikiangalia sana inaangalia kwingine, nikienda inaniangalia.
Ng'ombe.
So nika notice hii ng'ombe ni kama mtu. Na ukumbuke ile paka nilikuanga naona babangu nikimkaribia kuna kifeeling nilikuanga nasikia. Sijui nikaa umepigwa na shock hivi, nikaa unamuogopa.
Yes.
Yaani unasikia movement kwa mwili hivyo.
Nini kwa tumbo?
Ile paka time niliiona ile presence ilikuanga inaniingia.
Uoga. Wa.
So hadi na sense zinaniambia huyu ni babako. So hata wanyama bado walikuwa wananimonitor venye nafanya.
Kwa hivyo alikuwa anajigeuza anakuwa mnyama.
Yeah. Ndo nilisense alikuanga anafanya hivyo.
Wa.
Sasa 2019 ndo mamangu alikufa.
Kulienda aje mpaka akakufa?
Sawa, 2019 saa hiyo nilikuanga nafanya exam ya KCSE.
Yeah. Yes.
Hapana, nilikuwa time ya mock.
Yes.
Hiyo siku like one week later nikaona hiyo paka, niliona mara tatu, nikaiona.
Yes.
Ikakuja, nikaa inataka kunishambulia, inaacha. Unajua ni kitu inakushtua hadi unaifikiria hiyo kitu, hiyo picha haitoki kwa kichwa kama miezi 2.
Yeah.
Ni kitu inakushtua, kitu hata kukuua hata inaweza kumeza, inakukula tu mara mbili unaisha.
Wow.
Hasa mamangu alipokufa, kafika wakati wa maombolezi. Najua aliambia watu waje, ah, huyu hata hakuwa anapikia mamake, mimi nilikuwa napika. Wale wengine hawakuwa wanaulizwa kitu. So nikajua mi ndio target. Unakumbuka hapo mbeleni nilikwambia alikuwanga anaambia watu ati navutanga bangi. Bado alikuwa anaambia ati mimi ni mwenda wazimu.
Ah.
Yeah. Ati huyu jamaa nikaa anakuanga mwenda wazimu kiplani. Na nikakwambia kanisa za huko hawezi ukaenda ukaongea mambo spiritual.
Yeah.
So hata mtu ukienda kumwambia na aliambiwa ati wewe ni wazimu ndo ataamini kabisa.
Wasema wenyewe hata wewe ni wazimu.
Yeah. Kuharibia nilikuanga comedian.
Oh.
Sasa alikuwa hata anatake advantage. Unajua comedian anakaanga kaa sio mtu normal hivi. Juu anaongeanga tu vitu unacheka cheka.
Yes.
So alikuanga anaambia watu hata ndo hiyo proofs. Unaona anashinda akiongea vitu hazieleweki.
Watu wanasema wenyewe tumeona huyu ni wazimu huyu.
So hata ungeenda kwa kazini yako umuexpose.
Wanasema huyu ni wazimu. Hata so, umesema ukweli. Hizi vitu sio za kawaida.
Juu hapo hata ndo wataamini. So hata hakuna mtu unaweza ukaenda ukaomba usaidizi.
Yeah.
Ukienda kwa pasta, pasta wa huko huwa anafanya kitu moja. Ukienda lazima waangalie kitabu yao. Wanga unatoa pesa ngapi?
Okay.
Huyu mtu alitoa 20 shillings Januari. Sasa mwaka inaisha na ametoa 100. Ah, we hatuwezi kusaidia. By the way, huwezi saidiwa bila pesa siku hizi.
Yeah.
Hata siku hizi ili uqualify ukuwe pastor, sio Mungu anakuita, ni kitabu inakuita.
Hapana. Oh.
Uanga unatoa. Ah, kaa we ni maskini huwezi kuwa pastor. Juu huwa hautolei Mungu. So siku hizi imekuwa ni kama qualification yako ni pesa zenye unatoanga.
Yeah.
Sio kuitwa kwenye umeitwa. So mamangu kukufa, akaanza kunichomea. Yaani anaongea tu na watu hivi, mtu anakuja anamsaliti, ananiuliza, ai, na kwani ni nini mnaulizananga?
Yes.
Yaani kuna watu wana sense na kuna wengine hata hawaradanishi kitu. Hiyo 2019 ikaisha hivyo. 2020 ndo ilikuwa wakati wa corona.
Yeah.
Hiyo wakati wa corona ndo nikaamua nitatoka huku.
Mamako alikuwa ungali hai ukitoka huko
Hapana, alikufa 2019. Sasa hapo ndo alikuwa ananichomea.
2019. So nini ilimuua?
Nikamaliza shule.
Nini ilimuua?
Alikufa out of nowhere. Alikuwa amekaa kwa kiti akakufa. Na hakuwa anataka kuulizwa. Ukienda kufikia hatakangi kuulizwa hizo mambo. Yaani nikaa anafikiria.
So ni kuuliwa, aliuliwa pia yeye.
Yeah.
Eish.
Ameondolewa. Na unaona sasa reason ya mimi kufanya mwendo wazimu ndo nitakuja nikufikishe hapo.
Hiyo ni sacrifice. Eh.
Alikuwa anataka juu atakufa, ni mimi nita inherit ile uendo wazimu. So ameweka watu awareness, huyu jamaa ni wazimu, si ndio? Watu wameamini. So hata akiwa wazimu watu haitakuwa big deal.
Kwa waliambiwa. So ilikuwa mama yako akufe ndio wewe ukuwe wazimu.
Waliambiwa huyo jamaa
Kai.
huyu jamaa alizaliwa akiwa tu wazimu.
What?
Hata kuna time nitakuja niseme venye walinifanya wazimu nikiwa Thika.
Sasa tutafika tu.
Ya, nilikuwa naamka, majamaa wenye tulikuwanga tunafanya na wao kazi wananiambia hakuna vitu ulikuwa unafanya fanya hapa. Alafu kuna mtu alikuwa ulikuwa unaongea na yeye. Sijui unamwambia ati niachise, sijui ati sikupatii nini. Siku ingine nikaenda. Nilikuwa natoka huko ushago. Nilikuwa naenda Thika.
Yes.
Nikawekewa place inaitwa Kamwangi. Sijui kama ni nini nilikuwa nachukua hapo. So hiyo kitu nikichukua, badala nirudi Thika, niende kwa stage, nilianza kurudi nyuma.
Hey.
Narudi kwa ushago. Kwenda kaa kilomita 2 hivi miguu ndo nika realize, ai, na nilikuwa naenda wapi? So hapo ndo nika notice hawa watu wananitafuta.
Yes.
Na anytime nitafanya wazimu.
Yeah.
Hata nilikuanga naenda kwa hoteli naambiwa, jana kuna kitu ulikuwa unafanya. By the way, hata nilikuanga nafanya vitu zingine naambiwa tu na mtu kuna kitu ulikuwa unafanya, but mimi sijielewi.
Yes.
Sasa nikaanza bado hiyo mwaka nikarushiwa headache ingine. Yaani headache haikuwa inaisha. Yaani unajua kuna headache kani ya kawaida, unaenda hospitali unakunywa dawa, hata kaa itakaa siku 2 inaisha.
Yes.
Lakini hiyo headache nikwambia ilienda miaka 6. Ilikuwa inaisha nikienda kulala. Plus hiyo headache juu nikapata depression. So mi ni comedian, hata mtu hangejua. Juu unajua nachekesha chekesha watu hivi. So mtu hata hawezi realize. By the way, ma comedian huwezi jua ati huyu mtu ako nini. Juu anakaanga tu ni kama amefurahi, but inside unajua chenye kinafanyika. Yaani unasikia kichwa ni ngumu hivi. Inatulia tu ukilala. Ukiamka inakuanza. Alafu nasikia masauti zingine zikiniongeresha, napigana nazo. Hadi sometimes najiongeresha. Unajua sasa hawezi omba nini msaada juu watu obvious amewekwa ile ya huyu ni wazimu tu.
Yes.
So hata hakuna mtu anaweza kuamini.
Yeah.
So hiyo 2020 siku moja nikasikia bado ile sauti ilikuanga imeniongeresha 2013. Toka huku kabisa. Utakufa dakika yoyote. Ai, nikaona ni ukweli vitu zenye zinaendelea huku.
Yes.
Ai, naweza kufa dakika yoyote.
Yes.
Hiyo siku nimepanga kuenda. Yule jamaa nilikwambia alikuwa ananiipa nguo. Akakuja out of nowhere, yeye siku naenda. Ai, nikashindwa na amejuaje naenda. Nikajua nitamchenga chenga hivi, nimwambie we enda, utakuja kesho, utanipata juu saa hii kuna wageni wanakuja.
Yeah. Yes. Yes.
Huyo akaenda. Saa 8 kufika, unajua alikuanga anaenda kambi, mzae alikuwa anaenda kambi, anakuja saa 1 za usiku.
Yes.
Ile gidhaa nilikwambia alinipata nikiimba nini mbosho. Hiyo siku alikuja hiyo saa 8 before niende. So Ameshajua hata naenda before niende.
Aliambiwa na ule rafiki yako.
Hata hakuambiwa, hata hakuwa anaongeleshana.
Okay.
Hata ndo nilikuja nikajua hawa watu wanakuanga na connection. Si ati lazima ati wakuwe ni marafiki. So huyu ni agent side yake, huyu ni agent side yake. So kuamua kutoroka ndo huyu amekuja.
Yes.
Venye ananiangalia, nikaa kuna kitu anataka kuniambia anaacha. Juu maybe anashindwa nikimwambia ni kutoroka atatoroka, ataniuliza nimejua aje.
Yes.
Juu hata kuna time ilikuanga imefika naanza kumuuliza, ai, na umejua aje?
Yes.
So wakaanza kuona nikaa na mnotice. Hiyo siku nikatoka kwenda kwa barabara, tukapitana na kijana hivi kachafu. Ile kisensi inakujanga wakati niliona ile paka, bado ikakuja hiyo feeling tena. Kitu inaniambia huyu ni babako. Hii si kijana. Tukapitana yeye. Hai, nikasikia nini senses zimeniambia, hebu angalia nyuma.
Yes.
Nikaangalia nyuma. Kuangalia nyuma, jamaa nampata amenifanya hivi.
Babako.
Hako ka kijana.
Oh, hako kijana.
Nilimwacha kwa nyumba.
Yes.
So nikutoroka natoroka naenda.
Yes.
Nikapata kamefanya hivi. Ai. Nikashindwa ama sio, nimeona vibaya, nikaangalia tena. Nikaona bado kamefanya hivyo, nikasikia senses tena zimeniambia, achana yeye, we muignore uende.
Yes.
Kakaacha. Alafu kakienda mbali bado kakarudia kufanya hivyo. Wakati kalikuwa kanafanya hivi nasikia kichwa ni kama inazunguka hivi.
Yeah.
Yaani nikaa hauko normal. So nikaenda, kuna jamaa tulikuanga tunasoma nao walikuanga matwins. Nilikuanga nimewaambia one days later, nitakuja huko kwenu nitafute kazi.
Yes.
Nikipata nitajiweka. So nitatafuta kwangu nikaange.
Yes.
So nikaenda nikawapata. Hiyo siku tu, hiyo usiku. Hata walinikaribisha vizuri sana tu.
Yes.
Hata watu wenye tulikuanga tunasoma nao wanawajua. Kuenda usiku, ile upepo nilikuwa nakwambia inaitwa whirlwind, inazungukanga hivi kubwa.
Yes.
Unasikia mabati imefanywa chwa. Karibu ing'ooke.
Wa.
Hiyo usiku mamake akasikia kikitu nje. Sijui alisikia nikaa chui imekuja. Kuamka asubuhi akapata kuku tatu hakuna. Zimeshakuliwa. Tukaignore. Hii siku ingine bado kuku mbili wakauliwa.
Yes.
Alikuanga sijui na kuku karibu 10. Tena hii siku ingine sasa yenye zilikuwa zimebaki na kambwa kalikuwa hapo katoto zikakufa zote.
Wow.
So nikajua ai, hapa huyu mtu ananitafuta.
Yes.
So nikaplan nikajua nitatoka huku. Maybe nitaenda kaa Nairobi hivyo. Nikasearch jamaa mwingine alikuanga kuzo yangu. Kamwambia nitakaa unihost kwako.
Yes.
Nitafute kazi. Juu naona hapa, haya hapa nadhalilishwa kabisa.
Yes.
Anataka nitoke, hataki nisaidike. Anataka nitoke juu nilikatana na mambo yake.
Oh.
Juu hata nitakuja baadaye niseme venye nilirudi. Hadi akaanza kuniambia usipotujoin utaona chenye kitakufanyikia. Hadi akaanza kusema yeye mwenyewe.
Yes.
So nikatoka huko juu ya kuona zile mambo zinaendelea.
Yes.
Nikaenda mahali kunaitwa Mang'u. So kuenda Mang'u, hiyo place kuna hii boda ingine, nikaenda mahali inaitwa Mitero. Nikaenda kwa huyo kazini yake yangu alikuwa anakaa hapo. Alikuwanga anafanya kwa hardware kubwa iko hiyo area. So huyo jamaa hiyo siku akaanza kuniambia sijui naumwa na kichwa, sijui nasikia mavitu zikitembea kwa mwili. Kamwambia maybe ni malaria. Hii siku ingine kidole yake ilikuja kama imedislocate. So ni yeye anatakiwa ili anifukuze huku. Sitakiwi huku. Juu nitapata kazi, nipate pesa. Na hawataki hivyo.
Okay.
Ai, nikaona ai, hizi mambo zimeanza. So inamaanisha ni mimi nimekuja nazo. Juu mbeleni hakuwa hivyo.
Yes.
Hata sikumwambia, nilijifanya tu sijui. But najua ni mimi nafuatwa, mimi ndio target.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda nikatafuta kazi Canopy, kufanya siku mbili.
Ile headache sasa ikaongezeka, hata siwezi fanya kazi.
Mm.
Yaani nikaingiwa tena na kiuzembe ingine.
Mm.
Yaani hata nikiongeleshwa na mtu na boss, nasimama tu hivi namuuliza ati ulikuwa unasema nini?
Mm. Wow.
Nikafutwa.
Mm.
Juu naona hai huyu mtu ni mzembe sana.
Yes.
Alafu nakaa nikaa hajielewi elewi hivyo.
Mhm.
Kumbe ni kitu nimerushiwa ili nikienda kazi hata watu najua saa hii venye nafanyanga kazi hata watu huwa haamini ni mimi.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata nilikuanga nafanya kazi naogopwa.
Yes.
Hata Thika watu walikuwa wananiogopa sana, kwanza Jamhuri.
Mm.
Nilikuanga nabeba nini bosho za kilo 120 napandisha kwa gorofa.
Mm. Yes.
Hata wenye walinitrain mimi sasa nilikuwa nawaonyesha kazi venye inafanyangwa.
Mm.
So alikuwa ananihound kila mahali nikienda.
Mm.
Nikaenda kwingine Gatukuyu, nikaandikwa kwa butchery.
Mm. Mm.
Jamaa mwingine nikaona alikuanga anakuja anajifanya ananunua, anaanza kuuliza tumaswali tumaswali hivyo, ati nataka kuajiriwa hapa, ati sina kazi.
Mhm.
So hata ni jamaa ametumwa aniharibie.
Mm.
So nikaona ai, hapa ni kubaya wewe, afadhali nitoke huku.
Mm. Mm.
So ndo nikaamua nitoke huko. Bahati mzuri nikapatana na mtu mwingine aliniconnect.
Mm.
Nikaenda kwake mahali kunaitwa Thome Nairobi.
Mm.
Sijui siwezi kumbuka vizuri kama tulipitia Garden City.
Yes.
But hiyo estate iko hiyo area. Watu wanaijua ukienda Ruaka.
Mhm. Yes.
So tukaenda huko, hata saa hii sikumbukangi hiyo road vizuri.
Yes.
Akaniambia wewe utakuwa caretaker, ni wewe utakuwa ukiniangalilia vitu zangu.
Yeah.
So nikaanza kufanya hiyo kazi.
Mm.
Kufanya hiyo kazi naanza kugonjeka, sijui tumbo imefanya nini.
Mm.
Kichwa inatulia tulia tena inaanza.
Mhm.
Sijui tena nimegonjeka sijui wapi.
Yes.
Nikaona ai, ama nirudi ushago juu hizi vitu, acha niende nitafute kazi ushago.
Mm.
Juu huku tao nikaa kumekuwa kungori.
Mm.
So nikirudi nikaenda Thika.
Mm.
Nikasikia nini ikiniambia, akili zikiniambia hebu simama huku.
Mm.
Nikaenda nikasimama pale kunaitwa Jomoko. Kuna dereva alikuwa anga hapo, alikuwanga anafanya kazi Kenbreast.
Mm.
Lakini alikuwa ameajiriwa na jamaa mwingine.
Mm.
Sasa huyo boss alikuwanga anakaa Ngoingwa tu, opposite Toto.
Mm.
So huyo jamaa akaniuliza, unaweza penda kuajiriwa kazi? Nikamwambia eh. Na unajua kazi, kufanya kazi ngumu? Nikamwambia hapana. Jua nimewekwa ile kiuzembe, hata siwezi fanya kazi masaa mawili.
Mm. Mm.
Naanza kusweat, naanza kusikia sijui ni kaa sina nguvu.
Mm.
Nikamwambia ukinifunza nitajua.
Mm.
Akaenda akanifunza, mwili ikafunguka pole pole.
Yes.
Siku ya kwanza hiyo kuenda, alikuwa anaendea kuni za kupika nini, mikate.
Mm. Mm.
Juu either wanaweza tumia stima ama mikate.
Mm.
But niliambiangwa stima inakuanga costly. So walikuwa wanaendea zile makuni kubwa, wanaendea Nyandarua.
Mm.
Hizo side za Wajoi, hizo area.
Mhm. Yes.
So kuenda naye siku ya kwanza, tukirudi na gari ikapasuka mguu.
Mm. Mm. Mm.
Ai, nikashindwa, ai, ama ni zile vitu bado tu zinanifuata.
Yes.
Tukatengeneza tukarudi.
Mm.
Siku hii ingine nikaambiwa ati tuende huko, sijui sikumbuki hiyo jina vizuri.
Mm.
Kunaitwa Rironi.
Mm.
Tukaenda huko. Tena gari ikakwama. Kukwama, defrock ikaanza kuharibika, sijui miguu imefanya nini.
Yes.
So nikajua hapa ama nitoke kwa hii kazi.
Mm.
Juu hii jamaa atafikiria maybe ni mimi nafanya hizi vitu. Kumbe hii gari ndo inatakiwa ili na mimi nitoke huko. Hakuna mahali inatakikana.
Mhm.
So gari ikatengenezwa ikatoka huko.
Yeah.
Ndo nikaenda nikapatana na tajiri wake sasa.
Mm.
Huyo mkubwa wa hizo magari.
Mm.
Sasa huyo mkubwa akaniambia, nitakupea kazi huku kwangu.
Mm.
Utawezana na kazi ya caretaker?
Mhm.
Nikafurahi nikasema eh. Sasa nikafurahi juu nikajua sasa sitauliwa kwa zile magari.
Mm. Mm.
Kasema sasa nitakuwa nikikaa huku. Kukaa huko, ndo ikakuwa mbaya zaidi.
Mm.
Kulikuwanga na mavijana wengine huko na alikuwanga ametupea kanyumba.
Mm.
Caretaker ako na nyumba yake Na hao mavijana wengine walikuanga wanaambiwa mnaweza kaa tu na huyo jamaa. Walikuanga wawili wametoka Koe. So huyo jamaa mmoja ndo asubuhi anaamka ananiambia ulikuwa unajiongelesha. Ai, nashindwa ni nini wewe unaniambia.
Yes.
Huyo mwingine tena wakaniambia wote wawili, kuna vitu ulikuwa unaongea usiku. So unataka kufanya wazimu juu niko mbali. So hata watu watasema huyu alienda akakuwa wazimu akiwa na huko kwenye yako.
Yeah.
So hawa majamaa ananiambia, ai, kuna vitu fani fani ulikuanga unafanya hapa. Akashindwa, ai, ama huyu jamaa ananichocha. Siku moja nikamwambia, ai, maybe ni babangu huwa ananihunt.
Yes.
Huyo jamaa akarisk, alikuwa mrasta. Akamtumia message akamwambia ati bwana huyo anafanya kijana yake kwa hivyo, akamtusi tusi hivyo. Kumbe hiyo siku tu alimwambia hivyo akaanza kugonjeka. Sijui amegonjeka wapi. Ameanza uzembe, hata kazi hawezi fanya. Ni ile tu kiuzembe nilikuwa nimerushiwa. Ati anaumwa na kichwa, sijui mavitu zinatembea tembea. Akaamua atatoka huko. Nikaendelea na hiyo kazi. Siku moja usiku ile kiwindi ikaanza kurudi. Watu wananiuliza, ai, mbona nasikia usiku nikaa kuna vitu zinazurura zurura huku. Unajua ni mimi caretaker, so maintenance ni mimi watauliza hiyo swali. Hii siku ingine napata viatu zimeibiwa. So mimi ndio caretaker, so ni mimi najua kwenye zimepelekwa.
Yes.
But huyo tajiri alikuanga na ignore juu ni mtu understanding. Unasema ah, maybe ni mtu alikuja watu wa plot akaiba akaenda nazo. Juu jamaa hawezi imba vitu za mwanamke. Siku moja tena mimi nilikuwa nafungulia maji. Juu huyo tajiri alikuanga anakaa huko juu ya ghorofa. Unajua matajiri wengi siku hizi wanakaa huko juu ya flat zao. Sasa alikuanga anakaa huko juu, nyumba ya juu kabisa, ako next na matank. So huyo tajiri siku moja nikafungulia maji. Nikaacha nimefunga. Asubuhi kuamka maji imejaa huko kwa plot. Sijui kama ni hizo maspirit zimefungulia ama ni mtu. Maji imejaa huko. Ai, nikasema ai, huku nitatoka. Huku venye naona, hey, huku nitatoka.
Yeah. Lazima ning'oke.
Sasa nikashindwa ni wapi kuzuri. Ama niende nitafute job tu huku Thika nitoke huku juu. Juu hawa jamaa ni kama wameanza kunisense. Hata wataniambia mimi ni mchawi. Lakini kumbuka nafuatwa kutoka huko kwa kijiji. Hakuna mahali natakikana.
Babako ndiye anakufuata.
Yeah.
Wa.
Nikitoka huko natafuta kazi naandikwa siku 2 nafutwa. Niandikwa kazi zaidi ya 40. Hata saa hii kuna watu hawajuangi kwa nini naandikangwa kazi siku 2 nafutwa. Juu kuna kitu inakufuata na watu hawajui. Wanadhani tu ni mimi maybe sina bahati. Hakuna cha bahati. Unafaa ukiandikwa hata unakaa miezi 2 unafutwa. Hiyo ni kitu reasonable. So nikajua hapa nitaenda nitafute kazi. Nikaenda place inaitwa Sijas. Nikatafuta, nikatafuta, nikapata hardware moja huko. Haya, kuenda Sijas, huyo tajiri akaniambia hata yeye alikuanga bado na flat, ma apartment. But yeye hakuwa anakaa huko, alikuwa anakaa hii side nyingine.
Yeah.
Sasa hizi nyumba za kwanza za biashara. Alikuwa na hardware yake kubwa. Hata ni ako na ile hardware kubwa hapo Sijas. So hapo next to Unique supermarket kulikuanga na kanyumba kako hapo. Sasa hapo ndo alikuanga anaweka mamichanga. Nikaambiwa utakuwa ukifanyia kazi hapa. Unakuja unaweka maroli zangu michanga, unabeba simiti.
Yes.
So akaniambia, juu hauna nyumba, nitakupea kanyumba. So kuna kanyumba anapeanga wafanyikazi wenye hawajajipanga. Ukipata kazi utajikombolea baadaye.
Yes.
Akanipea ka bed sitter. Asubuhi kuamka, napata paka inakaa hivi, inatoshana hivi ya black. Kubwa, kitu inakushtua ukiangalia hivi. Dereva mmoja akakuja kuniita asubuhi juu nililala sana hiyo siku.
Yes.
Akaniuliza, ai, mbona hujaamka? Ai, nikamwambia, sijui mbona nimelala hivi. Akaniuliza, na hii paka imetoka wapi kwa sink? Ai, Nikamwambia mimi nikikuja jana sikuiona.
Yeah.
Na nilifunga mlango. Na hata haiwezi toshea kwa kale kakitu ka mlango kuchukua juu hivi. So nikasense hii kitu nikaa hata imerushwa. Juu hii kipaka ni kubwa. So nikaa mtu alikuja akafungua na akaingia na akafunga. Sasa nashindwa na alifunga aje nyumba ndani.
Yes.
So sijui kaa ililetwa spiritually ama physically. Kumbe yule dereva nikaa alikuwa anajua hiyo paka iko. Akaenda akaanza kunisengenya sengenya hivyo. Ai, huyo jamaa nikaa sio mzuri. So kumbe sikuwa najua huyu dereva bado ni agent. Ndio nikakuja kugundua baadaye hawa watu wanakuanga na connection.
Okay.
Hata ukiwa Mombasa, hata uende Amerika, bado watakufuata.
Yes.
Sijui wanakuanga na hiyo connection inakuanga aje, but wanajuana. Ni kama brotherhood. So hauwezi utoroke ati utoroke useme huku ati nitaenda Canada ati hawatanifuata.
Yes.
Utatumiwa bado mwingine huko.
Yes.
Huyu dereva tajiri akaniambia juu unafanya kazi vizuri, utakuwa ukienda na huyu dereva, unaenda na yeye Athi River. So tulikuwa tunaenda hizo masementi zote zimezunguka isipokuwa tu Blue Triangle. Hiyo siku tulikuwa tunaenda Bamburi. So kufika pale Mlolongo tukaingia nini? Service lane. Tukatoka kwa hii barabara ya Mombasa Road tukaingia service lane. Kulikuwa kwa jam. Gari ikakuja mbio ikatugonga kutoka na nyuma. Ikavunja kioo. Na unasikia ni siku ya kwanza. Ni kama ile tu incident ya ile wakati mwingine. Siku ya kwanza accident zimeanza. Tukienda hivyo unapata ma accident. Gari maybe gari yenu inaenda inagonga ingine.
Yes.
Hadi tajiri anashindwa, hai, ni nini inakulanga ingine huku?
Yes.
Lakini tajiri alikuwa anajijazia, ukimuuliza alikuwa anakuambia maybe ni huyu dereva na mkorino mwingine anakaanga Mang'u wanapigana. Juu hawa madereva walikuwa wanatoka mbali wanakuja huku Thika kazi. Sasa kuna dereva mwingine mkorino alikuanga amefutwa.
Yes.
So alikuwa anadhani maybe ni hawa wawili wanapigana. Huyu anarushia yule mwingine uchawi. Hata ukienda kwa hawa wafanyikazi wengine walikuwa wanakuambia na ujichunge, yule dereva hakuangi mzuri. Nikasema maybe wako na wivu kwake, nitajionea.
Yes.
So hata baadaye huyo dereva atakuja aniambia amejichanganya yeye mwenyewe tu. Ananiuliza unaweza penda kuingia Freemason, although sipendangi hizo mavitu sana. Nikamwambia hebu niachise uache kuniambia hizo mamambo. Akajifanya hata hakuwa serious, but nimesha mnotice.
Yes.
So tukienda anakaa wiki moja anafutwa, yule mokorino anakuja tena. Akiingia tu ma accident zenye zinatupaa tukiwa na mokorino almost kila siku. Sometimes starter inakataa kufanya kazi, mnafanya jam. Kuna time tulifanyanga jam pale Kamakis. Kutoka Kamakis karibu huko kwa kona. Tuko hapa Kamakis kwa Naivas. Lakini jam imeenda huko chini kabisa. Karibu ukipiga kona ukienda side za Ruai.
Yes.
So hii gari iko na tumashida time tu mokorino wako. Lakini huyu mwingine akirudi inaacha ama inaacha kabisa. Siku moja nikaanza notice kuna kitu fulani inaendelea.
Yes.
Tukienda Athi River tunaweza pitia either hii ya Outer Ring Road ama ile ya Ruiru. Siku moja nika notice nikifika hapa Ruiru huanga nashikwa na usingizi. Ai, nikashindwa, ai, ni nini inaendeleanga? Kumbe huyu dereva ananirushia hiyo spirit ili nikilala anaenda ananipiga picha, alikuanga anaenda anaonyesha bosi wake. Siku moja bibi ya bosi akaniambia, na hizo mafoto niliona kwa bwanangu ukiwa umelala kwa nini? Mbona uko na uzembe hivyo? Kwani hutaki kazi? So nikajua hii ni setup, nataka kuvutwa hapa. Ai, najaribu kukaa awake kabisa. Unalala ile kulala ya kabisa ni kama mtu hajalala wiki mzima. So nikajua hii ni spirit inarushiwa. So nikajua huyu jamaa ananitafuta. Tena siku ingine tukaenda ACK pale Blue Post hapo juu kuna kanisa ilikuanga inajengwa kubwa hapo. Gari ikakwama kwa kokoto. Sasa tulikuwa tumepeleka mchanga kwa site hiyo siku. Gari kukwama, akatuambia na hawa majamaa wengine, Hebu pandeni hapo nyuma, jaribu kuigurumisha kuirudisha nyuma juu ikiwa gari ikiwa mzito nyuma, miguu ya nyuma haitafanya haita roll ikitoka.
Yes.
Akatuambia turukarukie hivi. Akawambia juu haitoki, hebu tokeni. Huyu jamaa aachwe peke yake juu ndiye turn boy. Kumbe huyu jamaa alikuwa amepatia mwingine hapo simu anirecord. Bado nikaa ile tabia alikuwa ananifanya kwa gari. Nikienda Ruiru ananichukua picha nikiwa nimelala anaituma.
Yes.
Raundi hii ilichukuliwa video. Hii siku ingine boss akaniuliza, mbona ulikuwa unacheza na gari time yenye ni ya kazi? Kamwambia huyu dereva aliniambia nikanyange hapo nyuma ya gari ili itoke. Kumbe huyu jamaa ni setup. Hata hii gari kukwama anajua reason ya kukwama. Anataka nifutwe. Siku ingine tukienda namfuata namfanya sijui anafanya hivi. Nikilala naamka. Kuna siku niliamka nikajisikia nikiwa ghetto. Nikaamka hivi. Nikamuona anafanya fanya tu mikono hivi sijui anafanya hivi. Ai. Nikasense huyu jamaa hakuangi poa. Ai, nikaona ai, huyu jamaa nitaambia boss anichange aniweke kwa gari ingine. Nimwambie sitaki kazi ya simiti, nataka sasa ya kuwa naenda nini huko Embu kuendea mchanga. Ama nikasema ama nikakae tu. Sasa hapo ndo nikaamua hiyo mwaka bado 2021 nikaamua nitaenda nichukue ID. Sasa hiyo siku hii zile vituko zilikuwa huko. Hata saa hii nakumbukanga nacheka. Nikitoka nyumbani kumbe nilibebanga nguo zenye nilikuanga nimenunuliwa. So kumbe hizo nguo nikiwa nimevaa naonekana kila kitu nafanya. Nikabeba photocopy ya ID yake. Juu nilikuwa najua nitaenda kuchukua ID huko. Kwenda kuchukua, kumbuka niko na photocopy yake na vitu zake huwa hazichukuliwi. Naenda kufanya hivi kwa karatasi. Kuondoa hakuna fingerprint.
Yes.
Huyo mwanamke ananichukua mkono hivi tena. Ananifinyisha hapo kwa karatasi. Haitoi fingerprint ama ikitoa inatoa vidole viwili na viko nusu. Alirudia kama mara 10 akaniambia, chukua makaratasi zako uende nyumbani.
Yes.
Ai, nikaanza kuomba na roho, nikasema, Mungu hapa nisaidie juu nikitoka hapa sasa huku sitawahi rudi.
Yes.
Huyo mwanamke najua hata saa hii ananikumbukanga, hata akiniona atanikumbuka.
Atuandikie comments hapo.
Nilikuwa nafanya tu hivi. Inakataa kutoa, akaniambia nafanya mara ya mwisho. Akafanya hivi, mara ya mwisho ikaitikia. Hivyo ndo nilichukua ID, lakini tulikaa hapo tukang'ang'ana. Hadi akaanza kuambia hao wengine, hebu kujeni muone. Hadi ilikuwa imekaa nikaa nini, kisanga iko hapo. Kuchukua hiyo ID nikasema, sasa niko sawa sasa.
Yeah.
Acha nione sasa kaa nitatafuta kazi ingine nikitoka hii. But nikasema acha nikakae tu.
Yeah.
Nikahama penye nilikuanga naishi, nikaenda place inaitwa Wakimbizi. Juu nilikuanga nakaa huko juu kabisa. Kuna estate ilikuanga inaitwa Westland huko Ngoingwa bado. Nikaenda place inaitwa Wakimbizi.
Yes.
Huko usiku kulala, nasikia mchanga inarushwa juu ya mabati. Ai, nashindwa nani huyo anarusha.
Yes.
Hii siku ingine nasikia mlango imegonga gongwa hivi, mwenye amegonga ametoroka. Kukaakaa siafu zinakuja kwa nyumba. Na zinakuja daily, haziachi. Juu kaa ni siafu nomo ukizifukuza, hata zitakaa mwezi mmoja alafu zikuje. Ai, nikashindwa, ai, ama ni hii ploti iko na mavitu.
Yes.
Kumbe hata sio ploti iko sawa. Bado nahauntiwa, hakuna mahali natakikana nikae. Najaribu kusave pesa. Kuna watu wanashindanga mbona mi nikipata pesa siwezi pata zaidi ya 1,000 kazi nitalipwa hivyo.
Yes.
Jaribu kusave pesa, haipiti mahali. Wacha tupeane example. Nikifikisha 20,000 sipiti hapo. Naanza tu mashida. Siku moja nikafikisha hiyo target. Kufika hapo nyumba yote ikaporwa kila kitu. Hiyo time sijui nilikuanga nimeenda vacation Mombasa. Kurudi kafungua nyumba hivyo nikaingia. Kuingia hivyo, ai, nikatoka nje, kaangalia namba tena. Ai, ama nimekosea.
Yes.
Kumbe kila kitu imeibwa. Kitu nilipata huko ni curtain na nini za viatu, laces. Nilipata tu laces na curtain.
Nikashindwa, ai, ni nini inaendeleanga huku? Kumbe sitakikangi nifike ile target.
Oh.
Tena nikiibiwa hivyo naenda nafutwa kazi.
Wamekusetia limit.
Yeah. Pesa zikipungua narudishwa kazi. Sasa kuna time ingine tena nikafikisha simu zinaibiwa. Niliibiwa more than 8 simu 8. Hata hao watu walikuwa nadhani ni fashion niko nayo. Kushinda nikichange phone.
Yes.
Najua umesave pesa, na hawezi kaa huku bila simu. Lazima akuitishe juu boss alikuwa anahitaji kila mtu akuwe na simu.
Yes.
So ukifika ile limit simu inaibiwa. Nikashindwa, ai sasa nitafanya nini? So nikaanza kutafuta ma solution.
Yeah.
Siku moja December nikaomba off, nikaenda Mombasa.
Yeah.
Kumbe wale matwins nilikuanga nimekuambia mmoja wao alikuanga anakaa huko. Kwenda Mombasa, nikaenda kwa lake. Huko Kongowea kuna ka beach kana kuanga hapo. Ukiwa Kongowea kwa soko kuna ka gate, ni kaa estate, ukiteremka unapata beach hapo. Na pale unaona ile ni bridge ya barabara. Kwenda kuruka hivi nikasikia nimeanza kuvurutwa chini na nilikuanga naenda hapo kila siku. But hii siku kuruka hivi, unajua kuna mahali unafikanga maji inakurusha juu kama unajua kuogelea.
Yeah.
Mi kujirusha hivi nikaanza kusikia navutwa na watu.
Ndani ya maji.
Alafu kuna kiforce kinakuja nikaa upepo inanirusha, inanisukuma chini. Nilikuwa nimeenda
Wacha. Ndani ya maji. Wana
kaa mita 100. Mita 1 ni size ya electricity pole moja hadi ingine.
Ah.
Naenda kabisa. Alafu nanyongwa siwezi kuongea.
Ah.
Nikiwa nateremka hivyo nikaanza kusikia nikaa spirit yangu inatolewa hivi, nikaa soul inatolewa, najiona lakini mwili ndo inaenda.
Wow. Kai.
Nikaona kaa naachwa juu.
Ah.
Nikaanza kuomba nikiita Jesus. Kumbe hata nikiitana sauti haitoki.
Yes.
Kumbe kutaja ile jina, ai, nikashindwa hiyo sauti imetoka wapi.
Yes.
Nikaona kispirit kingine kia white. Si hakikuwa kinaonekana uso.
Yes.
Kile kispirit kikakuja, ile ingine ikatoroka. Na ile spirit hata haikuniongelesha. But nilikuwa nasikia kitu ikiniambia huyo ni Yesu, hata haikuniongelesha. Ujue kwa spirit world hawezi ukaficha kitu.
Eh.
Sijui kama umewahi sikia mtu akipeana testimony, ukiwa kwa shetani hawezi ukasema ati utamsengenya, atakwambia ulikuwa unasema hivi.
Eh.
So kwa spirit world kuna hadi wanaongeanga na senses. Hata hauhitaji kuambiwa kitu, unajua tu huyu ni nani.
Eh.
Ukienda unajua tu huyu jina ya huyu.
Yes.
So hiyo spirit nikasikia kitu imeniambia huyo ni Yesu amekuokoa. That is the first time nilipatana na yeye. Nitakuja kupeana scenario ingine nilipatana na yeye, nikatoka huko Mombasa. Nikakuja huku kwa job.
Yes.
Nikaanza kusearch, ai, anaweza toka aje kwa hizi mambo.
Yes.
Nikaenda nikaanza kutafuta makanisa.
So wewe ulikuwa anataka kukusacrifice.
Yeah.
So mbona amejaribu kukusacrifice hizi time zote ameshindwa?
Kila time naomba. Na kuna time nilikuanga naomba, mamangu anarudi normal nikiwa mdogo.
Okay.
Sometimes ile kitu inamrudia nikiacha kuomba.
Okay. Hiyo wazimu.
Yeah. So nikaa nilikuwa naamini kuna Mungu. Hiyo shida ikiacha naanza kuignore. So ile kitu inarudi. So hawa watu hata hawafurahi juu hata vitu zenye nafanya, alafu sina kisirani, yani na hata nikiomba kitu napeana na hakuwa anataka. Kwake hawezi peana kitu. Hata mwenye anatuangalia, ebu enda uangalie ni vitu gani huwa zinafanyika huko kwenu funny funny. Ama unaangalia tabia mtu mwenye mnakaanga na yeye. Kuna watu wanakuanga na kisirani ya ishi. Na anatakanga kila kitu ukimwambia, ukifanya kitu unamconsult.
Yes.
Usifanye kitu bila kumwambia. So nikaanza kutafuta mapasta. Siku moja nikasema ama niende kwanza, nikaenda Juja. Juja kuenda nikapata kanisa ingine hapo. Nikasikia ikisema fire. Wanasema na nguvu kabisa. Nikafurahi nikasema Huyu mtu nimemweza sasa, hata nifuata tena. Kwenda huko, pastor anafanya hivi, watu kaa 20 wanaisha. Wanaanguka. Nikakaa hivi, nikaambia usher nataka kuenda pale mbele. Juu usher nikaa walikuwa nakataa mtu yeyote asiende hapo mbele.
Yes.
Na mgonga hivi, mwambie, ai, mbona hutaki niende nikaombee na venye niko na shida mingi? Nikaa hataki. So ni kama kitu iko scripted. Mi nikaenda hapo mbele. Anafanya hivi, fire. Watu wanaanza kuzunguka hivi. Ai, mi nimesimama hivyo, watu kaa 20 wako huko chini. Na mi sianguki. Ai, akaona, ai, huyu jamaa atanidhalilisha sasa. Kanifanya hivyo na mkono, sijui kama alikuwa amesoma kung fu. Kanirusha hivyo nikaanguka hata mimi.
Eish.
Nikaona, ai, hapa hata nimegongwa vibaya. Hebu hata mi nijifanye venye hao watu wanagaragara, hata mi nigaragare kaa hao. Nikagaragara nikaamka.
Yes.
Kumbe nadhani shida zitaisha. Kumbe hata nikaa ndo zinaongezeka.
Yes.
Nika notice huyo pastor kumwangalia, alikuwanga amevaa hizi manguo mrefu. Na kulikuwa na masaini ziko hapa. Ai, nikashindwa hizi sign. Si nimewahi ziona mahali kwa Facebook. Nikaona hiyo sign, nikaa kamsalaba nusu hivi, na iko kwa triangle, na iko kwa circle imezungukwa hivi. Hapa ako na msalaba imeinamishwa. Hapa pengine ako na star. Hai. So, hiyo time sikuanga najua meaning zake.
Yes.
So nikashindwa, ai, hizi vitu zinakuanga za nini? Nikasema, wacha nitaenda kusearch. Alafu kuna kakitambaa ya white alikuwa anajipanguza nayo akikaakaa. Ai, najiuliza, ai, kwani huyu mtu anasweat aje? Akikaakaa anajipanguza hivi na ni kimanto kikubwa hivi kihandkerchief. So nikaenda YouTube nikaanza kusearch, nikaanza kusikiza watu wenye wanatoa testimony zao. Hapo ndo nikapatana na Erica. Nikasikia akisema unafaa kuexpose yule mtu anakufuata ili aache. Alafu ukue ukiomba kila time. Kukakaa hivyo tena nikaona mwingine anaitwa Mama G wa Nigeria. Nikasema kukiwa huyu anaweza toka kwa hizi vitu, nani hawezi toka? Na venye huyu mama anajulikana. Nikasema, hapa nitatoka tu. Nikaanza kusema nitatoka huku niende nikawa expose. Hiyo siku tu nimesema nitaenda, nilikuanga nimefutwa kazi. Nikarudishwa kazi.
Hey.
Hiyo siku tu nimesema naenda. Siku ingine nikasema nitaenda. Nikacharge simu ikajaa. Amka asubuhi simu iko 9%. Na ilikuwa 100, hata imelala kwa charger. Na hata unaona ina charge. Ati iko 9% charging imechomeka hiyo siku. Ai, nikashindwa hizi vitu.
Kunaenda aje?
Wacha nitafute pastor mwingine.
Yeah.
Kwenda kupata huyu mwingine, nikaenda nikapata anauza maji sijui 200, sijui 300. Ai, nikasikia senses zikiniambia usinunue hii maji. Utajiongezea mashida. Nikasema nitanunua kwani ni nini? Kwenda kumwaga hiyo maji kwa nyumba. Zile vitu napata usiku. Nasikia mapanya zinakimbizana huko juu. Panya inakuja na ni kikubwa na unakiona lakini haikuli chakula. Kashindwa, ai, kwani hii panya inakuanga aje?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Hata kuna watu uhanga wanashindwa, mbona kwangu kuna kujanga panya na haikulangi vitu. Najua panya nomo inafaa kukula kila kitu imeona. Hii panya haikulangi kitu, lakini inanisumbuanga kila siku. Nikilala nasikia nikaa nyoka imenizunguka hivi. Alafu nikilala, unajua ile usingizi inaitwa slumber. Hauwezi amka hivi. Nikilala tu hivi baada ya lisaa moja nasikia nikaa navurutwa. Nikaa naisha nguvu kabisa. Alafu nasikia mapanya zikienda kwa miguu daily.
Eish. What?
So nikajua hapa nafuatwa juu naenda ku expose. Siku moja nikasema hata wakisikia atamaliza simu moto, wacha iishe.
Yes.
Lakini hiyo siku haikuisha. Nikaenda ushago, nikaenda kwa yule jamaa alikuanga ananitembelea mwenye alikuanga anaiba nguo zangu. Kwenda kwa huyo jamaa, hii hapo ndo nikaa mambo yote ilikuwa. Hiyo siku tu tukilala, usiku nikaamka.
Nikamchungulia, nikaona anafanya tu sign ka twenye niliona yule jamaa akifanya, lakini huyu zake ni different. Nikiangalia Facebook yake, anafollow sijui ati mapeji unaweza enda kwa mademons kwa Facebook. Juu nilikuja kunotice baadaye hata demons zinakuanga na pages zao kwa Facebook. Achana na hawa macomrade. Unajua kuna macomrade wanajifanyanga ati ni wa Illuminati ili wakoni watu.
Lakini kuna wenyewe.
Hao tu ni wa kujifanya. Nikaanza kusoma, nikaanza kuona zile sign nilikuanga nimeona bado ziko kwa hii. Na ile kanisa nilikuanga nimeenda ilikuanga imechorwa triangle hivi. Watu huwa wanadhani ati hiyo ni triangle tu. Hakunanga kitu kama hiyo. Mostly 90, 99% ya kanisa zenye zinakuanga logo na logo zinakuanga cultic. Sa hata kuna ingine watu wanasemanga ati sijui ni Holy Spirit, ati juu dovu imechorwa hapo. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu hata anasemanga hataki kitu ya kumrepresent. Hataki any image or any likeness. Mungu anataka umuombe na roho yako.
Yes.
So churches huanga wanaweka zile symbols ili mtu akikuja anaona, ah, huku ni kwetu, siwezi ulizwa. Ndio unaona hata matajiri akifanya kosa kwa hiyo kanisa hawezi fukuzwa. Lakini we mwenye hauna pesa huwa hautambuliki hapo.
Yes.
So zile logos nilikuwa nimeona yule pastor amevaa. Hata watu wenye huwa wana watch wrestling, unaonanga wengi wanakuanga na hizo star wamechora huku. Haya, kuna zingine unaona vitu zingine funny funny wamechora. Hai, nikaona hadi ile mantle iko hapo. So nikasoma ile jina ya hiyo nini, hiyo page alikuwa ana follow. Nikaenda nikaangalia, nikaona hizo logo zote. Nikaona hadi hiyo star imechorwa unajua kuna kitu inaitwa Baphomet, najua umeshawaisikia. So nikaona nikaa kichwa ya goat imechorwa hapo kwa hiyo star. Hey, nikasema ai, kwa hivyo watu wanaandaa kanisa zenye hawajui logo zake. Hadi hiyo dovu nikaiona nikashindwa, si watu wanasema ni Holy Spirit. Hadi juzi ndo niliona unajua kuna huyu pasta alikuanga anasema sijui ni yeye waliumba dunia wakiwa na Mungu. Na imetrend sana.
Aje sasa.
Sitamtaja jina lakini watu watajijazia ni nani. Hata yeye ukienda kwa hiyo nini yake, kwa kanisa yake unaona bado hiyo logo iko. Na bado kwa hizi kanisa zenye hazitangagi mambo za spiritual, bado hiyo logo iko. Nikashindwa, ai, kwani hii dunia kunaendanga aje? Ai, alafu unaona huyu mtu, unasikia watu wakisema miracles zake ni staged. Na bado hizi tabia zenye ziko kwake ndo ziko kwa hizi kanisa zingine zenye ziko na hiyo logo. So nikaanza kujua hizi logo huanga zinawekwa hapo ili wenyeji wakikuja wanajua huku hata nikifanya nini siwezi kufukuzwa. Lakini watu wako tu hivyo tu wamekaa tu kwa kanisa. Wamewekwa comfortable. Nikajua kitu ingine kwa kanisa, watu wamefanywa nini, kila wiki wanaenda kanisa kama mara tano. Kaa kuna madhe mwingine rafiki yangu alikuanga amefanywa sijui chairman. Alikuanga anaenda kanisa Monday, Tuesday na Friday na sijui na Saturday. Hadi nini ndoa yake ilikuwa karibu kuharibika. Bwanake alimwambia either uchoose ni kanisa ama ni watoto tutalea. Shamba imejaa majani. Shamba ilikuanga inakaa black kila wakati juu ya kulimwa. Ametoa pesa zote hadi anakopa mzee, hadi watu wa nini. Kila meeting akienda lazima atoe pesa. So hivyo ndo churches mingi zinataka mtu afilisike, aachwe bila hata nini. Unapata hata unaenda kuomba usaidizi na huyo pastor anakuambia panda mbegu ya 1,000. Na wewe hata hiyo wiki yote ulipata 900. Najua hata Mungu anataka mtu anatumia akili. Unatoa hizo pesa kwa nini na unajua Mungu hajakupea? Si umwambie tu hajakupea, kaa ni pastor genuine ataelewa. Lakini wanataka mtu wahakikishe mtu hana hata coin kwa nyumba, na watu hawatakangi kusikia hizo mambo.
Yes.
Ukienda kwa churches unapata miracles zingine funny funny. Wengine wanajiita Yesu, wengine wanasema ati ni Mungu, waliumba na Mungu na dunia. Sasa hata unajiuliza kaa waliumba na Mungu. Kwani Mungu waliumba na yeye, alafu tena akaumbwa siku ya saba?
Huyu jamaa alikuanga wapi? Yaani unaona huyu jamaa amebrainwash hawa watu vibaya sana.
Yes.
Ni kama venye tunasoma, tulikuanga tunasoma kwa secondary. Unajua ukienda online kuna kitu inaitwa flat earth na ingine inaitwa globe. Unajua tulikuwa tunaambiwa ati dunia sijui ni kama mpira. Sasa nilikuwa nashindwa. Kaa dunia ni mpira.
Yes.
Na physics tulisoma water must be contained. Kwa nini hiyo maji haiangukangi chini? Kwani kuna maji inakaanga upside down? Ai, nikashindwa ai. Kwa hivyo hapa kuna kitu huwa tunachezewa. Hata ukisoma Genesis utaona Mungu alisema dry land, Genesis verse 1 kutoka 6. Anasema Mungu alisema may the dry land appear from the waters.
Yes.
So kulikuanga na maji kila mahali. Akatengeneza firmament na akasema dry land iappear.
Yes.
So Bible inamaanisha the earth is flat. Na hapa tunaambiwa ati sijui dunia ati iko round. Unashindwa ati sijui inazunguka. Kama inazunguka si tungekuwa tumekufa.
Ukazidi kutafuta wachungaji.
Yeah. Nikatafuta wachungaji. Nikienda kwingine hataki kusikia hizo story. Ananiambia usikuwe unakuja hapa kwa kanisa. Najua time mgeni ameitwa. Unaenda unasema mashida zako. Anakuambia huku hatutakangi hizo mambo. Utafanya waumini watoroke.
Yes.
So nikajua ai, huyu mtu ako biashara. Kasema sasa nitatafuta wa TV. Kwenda kwa hawa wa TV, kapata mmoja kwa station, hata sitaitaja. Huyo jamaa kumpata anahubiri vizuri na anashindaga kwa mlima, sijui hatokangi kwa mlima. Ati anadanganya watu ati niko kwa mlima, hata hapa nyuma unaniona nimeomba hapa siku 5. Na sijui kaa walikuanga wamescript hizo vitu. Nikaa naongea na mtu. Lakini hiyo kitu ilifanywa recording baadaye juu unaona ako live. Lakini wewe ukimpigia simu haingii. Unaona anakata, unapiga. Unasikia ati namba iko mteja na unaona anaongea na huyo mtu. So nikajua hawa watu huwa wanachezea mtu. Lakini saa hiyo niko brainwashed. Bado nasema bado nitamfuata hata nikiona hivyo.
Yes.
Kasikia nikachukua hiyo namba yake nikampigia. Kamwambia mashida zangu. Kaniambia hizo hata ni ndogo sana. Acha nikusaidie. Akaniambia tuma 1999. Sijui mbona huwa hafikishi 2000. Kaniambia sijui toa mbegu ya 1000 sijui 900 na nini. Ai, kashindwa ama nitume. Ah, nikatuma. Akaniambia sasa shida yako imeisha. Nikamwambia ai, mbona hizi shida haziishi? Kaniambia ni wewe hauna imani, hebu ongeza sasa utoe ya 3000 sijui na 900. Sasa nilienda nikatoa hivyo hadi savings zangu zote zikaisha. Siku moja nikaona huyu mtu ananibeba ujinga. Nikasema nitarusha mara ya mwisho. Kaniambia ni wewe haujaongeza imani yako. Hebu sasa tuma 5,000 sijui na 300. Kutuma, akaniambia hebu piga, uko wapi? Hebu piga magoti hapo penye uko. Nilipiga magoti kwa barabara. Watu wanakuangalia hivi wanashindwa, ai, yule jamaa kwani ni chizi ama ni content anafanya? Sasa watu wanadhani maybe kuna mtu amejificha ananichukua kamera. Akaomba, akaomba, nikampigia hii siku wiki ingine nikamwambia, mbona vitu hazichange? Akajua hapa amejulikana. Niliblokiwa hadi saa hii. Nikaenda kupiga. Ah, kumbe jamaa alishani block kitambo. Hapo ndo nikachokeshwa na mambo za pasta sasa.
Ukasema sasa ujiombeange.
Ah, sitafuti mwingine. Mungu mwenye alikuwa ananisikia ile time, ni yeye nitakuwa nikimuomba. So nikarudi kwa zile testimony nilikuwa naenda kusearch. Nikaanza kuziangalia, kuziangalia. Nikaona, hebu nirudi bado kwa plan A. Ile plan ya kuwa expose. So nikaenda nikaanza kusema, kuambia ma relatives hivi. Kuna vitu zinaendeleanga hivi na hivi. Ati natakanga kufanya wazimu. Ai, wanakaa nikaa waamini, lakini wengine ukiwaambia, unaona huyu mtu nikaa wako kimoja.
Lakini si wote, lakini kuna wenye unawaambia wanaamini. Kumbe hata time nilienda bado ile injili hakuimaliza ya kuambia watu ati mimi ni mwenda wazimu. So hata time nikasema time ingine, hebu ama nirudi nimwambie aache kufanya hizi vitu sio poa. Nikaenda nikakuwa mtu mzuri, hadi unamwambia kaa nimekukosea tuache hizi mambo. Anajifanya tu amesikia. Lakini time nimeenda hata ndo mambo zinaharibika.
Okay.
Nikapata kuna kanyumba kengine kalijengwa hapo, hakuwa anataka mtu aingie. Nikashindwa, ai, mbona hatakangi niingie huku? Siku moja nikasema nitaingia tu. Nikacharge simu bila yeye kujua. Kuamka asubuhi imevunjwa kioo. Nikashindwa, ai, na ni mimi nilifunga hii nyumba, nani ameingia na hata sikusikia. Juu nilikuwa nakaa hapo next. Kumbe ndo nikajua hii nyumba iko na mambo. Hata kuna watu wengine wanasema kuna pasta mwingine alikuanga wa hiyo area bado. Alikuanga analala saa 7 na saa 6. Anaingia kanyumba fulani na hatakangi mtu aingie. So nikakuja nikagundua hawa watu kuna tunyumba huwa wamejitenga. Hata umesikia watu wa Saudi Arabia wakisema kuna nyumba haitakangi kuingiwa. Sasa mtu wako hapo, hebu enda usearch kaa kuna nyumba yenye unaambiwangu usiingie. Juu kaa mimi kwetu nilikuwa naambiwa ceiling usiingie. Ai, na bado hapa kuna nyumba naambiwa nisiingie, kwani inakuanga na nini? So nikajua hawa watu kuna kanyumba huwa wametenga za kufanya hizo mambo.
Okay.
So nikakaa huko. Nikasema hebu nitoke huku. Juu anaenda nikinunua kitu anasema huyu jamaa alikuwa kuimba. Siku moja hata ndo nikaenda. Kumbe huyu jamaa bado ananihound. Bado wale majamaa wengine hadi madereva wananihound. Nikarudi kwa ile kazi tena, nikasema huku sitakaa juu hata mambo haibadiliki. Nikarudi bado kwa ile nyumba nilikuwa nakaa.
Yeah.
Siku moja nikakuja nikaleta best yangu, alikuanga bado makanga kwa hiyo nini, but alikuwa kwa lori ingine. Kumbe alikuwa anataka ile kazi yangu. Akakuja nikampeleka kwangu venye tu sijui nini tulikuwa tumeendea. Hii siku ingine nikashindwa, ai, kwani ID yangu ilienda wapi? Sasa hiyo juu vitu zote zimeibiwa, hata sijanunua vitu mingi. Kaweka kale kufuli kabonoko kakuvuruta. Hii siku ingine nashindwa kufuli iko wapi? Mbona sioni ID yangu? Kumbe ID imeshachukuliwa na yule jamaa na maji imepoisoniwa. Kukunywa maji, ai, nasikia tumbo inauma. Na haiachi, hata nikikunywa dawa ilikaa kama mwezi mzima. Ndo jamaa mmoja akaniambia, na kuna mtu niliona akitoka huku. Anakaa aje? Anakaa hivi na hivi, sijui ni mkonde. Kumbe ni yule jamaa tunafanyanga na yeye tu kazi, amekuja na akachukua ID akaenda kuiharibu. Hii siku ingine kuenda kwa boss hataki kuniona. Anaenda ananifuta. Tena anakaa ananiita. Nikikaa kaa siku mbili naona yule jamaa hata ananiangalia vibaya, hataki kuniona. So nikasema ama ni hizi vitu huwa zinanihaunt. Siku moja nikasema hizi vitu lazima nizirudishe zote. Hata nguo zenye nilikuanga nimetoka nazo huko home. Ama nikasema ama badala ya kuzirudisha hizi nitazichoma. Ndienda nazo nikaenda kwetu home. Unajua watu wa Kinali huwa wanapika na kuni sana. So nikaziweka kwa moto zikachomeka. Mzae akarudi jioni. Akaniuliza, ni nini hizi unachoma choma huku? Unafanya ziharibu hadi mabati. Nikakwambanishwa hadi akanichapa hiyo siku. Nikakasirika nikamwambia hata hautanichapa tena. Akachukua panga. Hata mimi nikachukua shoka nikamwambia si unikate. Step mother, unajua baadaye alitafuta step mother. Yeye ndo alikuwa anashikia hizo mapanga na mashoka juu. Juu huyu mtu ameniendea hadi nimechoka. Hadi hakuna kitu naona kubwa.
Yeah.
Na unasikia nini senses zikikwambia achana na huyu mtu. Ilifika mahali hata tunachukuliania panga.
Yes.
Juu umejaribu kujifanya mzuri, umefanya nini? Nikaanza kuchoma nguo moja moja zenye alininunulia.
Yeah.
Nikichoma anakuja ananiuliza, mbona umechoma hizi nguo? Hata tulikuwa tunagombana sana.
Yes.
So kuzichoma hizo nguo nikaanza kuona ai, vitu zinabadilika. Kumbe hawa watu ukirudisha vitu zao, hapo ndo deliverance yako inaanzanga. Umewahi ona hadi mapasta wakienda wanaombea mtu, wanachoma vitu. Na kama haujarudisha bado zile vitu zitakufuata hadi kila kitu ichomwe.
Yes.
Ndio unaonanga wengine wanakufa na ni matajiri.
Yeah.
Pesa ako na milioni 10, pesa zinakuliwa na wiki moja. Milioni 10 ni nini unaweza fanya nazo na wiki moja? Saa hizo hata ni hasara. Hata akitumia mingi ni 2,000.
Yes.
So unapatanga kuna vitu normal zinafanyikanga kwa society na watu hawajuangi reason. Kumbe huyu mtu akikufa ile utajiri huwa inaisha na yeye.
Okay.
Ndio unaonanga maboma mingi zikipigana. Hawataki zile vitu zao ziende kwa watoto juu nao hawajasign kwa hizo vitu.
Yes.
So unapata unashindwa ati mtu alikunywa pombe milioni 1, unashindwa ai how? Kumbe alienda akaporwa, zingine hajui kwenye ziliendanga.
Yeah.
Juu hizo vitu sio legal right yake. So nikachoma nguo. Nikaanza kuwa na fast kila time. But na notice nikifast, jamaa anatoka out of nowhere anakupea kitu. Hadi anakununulia nyama unashindwa ai. Na huyu jamaa hata haniongeleshangi.
Yeah.
Kumbe wana fight na ile fasting juu ndo itanifungua. Ikafika mahali hata nikasema ai, hii place sio pop. Bado ile sauti ikaniambia, hebu kumbuka nilikuambianga utoke huko. Nilitoka huko 2022 hadi saa hii. Unajua hiyo time tu niliamua kwa roho yangu nitatoka huko. Na nikachoma hizo vitu. Nikaanza kuexpose hizo vitu napitia. Watu wakaanza kufunguka macho. So akaona juu huyu mtu ameni expose.
Yes.
Sasa amekuwa shameful juu ya vitu zenye anafanya. So hata hawezi nirushia zile attack tena. Hata hawezi enda kuambia watu ati sijui ni nini. Juu watu sasa wameanza kufunguka funguka. Nikaanza kuomba na fast, naona kitu inaisha. Nikifast naona hata sasa nikiandikwa kazi nakaa mwezi mzima bila kufutwa. So nikaendelea hivyo, nikajiombea. Unajua hata watu wengi huwa hawajiamini, hawaamini maombi yao. Yaani wanaombanga wakiwa 50-50.
Yes.
Wengine saa hii wanaamini bila pasta maombi yake haiwezi fika. Na kumbe huyo mtu hata ako na nguvu hata kuliko huyo pasta. Haamini ati anaweza jiombea hizi vitu zimtoke.
Yeah.
So nikaombea hizo vitu, nikaona ai, kaa 80% imeisha.
Okay.
So hizi vitu ziko covenanted hadi wakati utazirudisha.
Okay.
Hata kuna sahi mtu ameimba kitu ya mtu. Kaa kuna mabesti zangu walienda anga wakaiba boga kwa msitu.
Yeah.
Unajua hizo msitu za huko watu huwa wanalima, wanaitikishwa kulima alafu wanapanda miti. Walienda wakaiba boga, wakaziweka kwa kagunia. Kwenda kuwekelea hivi boga haitoki chini. Kumbe ni uchawi imewekwa huko. Siku ingine na mimi nikaenda tukapewa kazi mahali fulani. Nikasema ai, kuna hizi makamba huwa zinafunga hii ceiling. Hizi mbao za ceiling. Huyo tajiri alikuwa amezitupa hapo kwa shamba. Nikasema hizi hata hakuna haja ya kushinda nikimuomba, vitu zimeoza na venye ako na pesa. Unajua kulifanyika nini? Nilienda kuzipima. Kuwekelea hivi tu kwa ratili, haisomi kitu. Ai, huyo jamaa akaniambia, akaita mzee mwingine alikuwa hapo. Hebu kuja upime hizi zako, zake zikasoma. Kuwekelea yangu haisomi. Kumbe ndo nikanotice kuna watu wanafunganga vitu zao. Hii ni kitu iko everywhere. Unapata mtu aliimba kitu but hadi ile time atarudisha ndio mashida zake zitaisha.
Yes. Yeah.
So hiyo kitu ikaenda ikaisha. So nikaona lazima ni expose hii kitu juu niliambianga Mungu ukinitoa kwa hizi vitu lazima nita expose hizi vitu.
Yeah.
So before nitoke huko nyumbani nirudi ile sauti niongeleshe tena. Kuna mahali niliendaga kazi Kiserian. Kwenda kazi Bro yangu anani time. Naamka ananiambia ukuwe ukiamka saa 4, lakini mimi nitakuwa nikienda kufungua kazi mbele. So kazi ni yake, lakini mi ameniandika, najifanya ni kazi ananipea. Alikuwa anaenda ananichukua picha, anatuma huko nyumbani. Anaambia watu, ona anaamkanga saa 4. Nikaa hata hataki kazi. Na yeye ameniambia niamke hizo saa. Sometimes namuomba simu nipige picha. Anazituma huko. So hata ndo mtu mwingine relative akaniuliza, hizi picha zako zilipatikana, ati kazi yako ni kupiga picha huko tu. Kumbe huyu jamaa ananiharibia. So wakaona huyu jamaa juu hatumuwezi, acha saa tumtafutie makosa. Wakaanza kusema huyu jamaa juu anatumia mihadarati, tutamset up.
Yes.
Tuweke masigara kwake kwa nyumba ili akikuja ashikwe. Hiyo ikaferi. Siku ingine nikaanza kazi, nikasema sasa nitachange kazi nianze kuuza chuma. Chuma ikaleta ngori. Kumbe kwenye nilienda kuomba nikaa wako na connection.
Okay.
Wakaenda kusema chuma yao sijui iliibiwa, nikauziwa. So nikakamatwa nikapelekwa ndani. Nikiwa kwa cell, nikasema hebu nipigie watu wa familia na mabro zangu nisikie kama watanisaidia. Kumbe kuwaambia hivyo tu, hapo ndo nilijiongezea mashida nikidhani ni kumaliza.
Wow.
Anapiga simu, anapigia mabeshte zangu. Huyo jamaa usimtumie kitu, nilimpatia pesa zangu akakula zote. Hata hanitakangi, hata haniangaliangi. Napigia mtu nashindwa, ai, mbona hataki kunitumia pesa na huyu jamaa hata nikimuitisha 1000 akataangi. Ndo mmoja akanipigia akaniambia, unajua nilipigia nikaambiwa aje, ati nisikutumie kitu. So nikajua ai, ndo nikajua ai, kwani familia hazikuangi poa.
Yes.
By the way, hata kutoka nizaliwe sijawahi ona nini ya familia. Furaha ya kukaa kwa familia. Hadi nilikuwa natamani, ai, afadhali ningekuwa na wazazi wanakaa hivi. Hadi unatamani familia za wenyewe. Juu ya zile mambo unapitishwa na ni watu wenu.
Yes.
So kuna mtu alinitumia baadaye, huyo hakuwa amepigiwa. So nikajua hawa watu nisipowachunga, hawa watu hata wataniua.
Yeah.
Ilifika hata time ingine wanatuma mikora wananichapa. Kama nikiwa Thika kuna time nilitokewa na nyuma. Kwa hiyo roundabout, ukiwa Jomoko kuna footbridge na kuna roundabout hapo mbele. Ilikuwa saa 1 za usiku. Kasikia nimepigwa shoka ya hapa. Sijui kama alipiga na side ya nyuma. Kuanguka chini nikaamka nikatoroka juu nilikuwa najua nikikaa hapo huyu jamaa atakuja kunimalizia.
Yes.
Tena nikaenda River Road. Tena naanza kufuatwa na majamaa nyuma. Nikajua nafuatwa na kila njia. Nataka sasa niuawe sasa na physically.
Yes.
Juu jamaa tumemjaribu spiritually hawezi. So wakaona huyu jamaa tutamtafuta physically.
Yes.
So ndo nikaamua ni juu niko huku bado nakula vitu zao. Na kila mwaka walikuwanga wanachinja kondoo. Wakichinja lazima kila mtu akule. Sasa nilikuwa nashindwa, kwani hii kitu ni ya kufosiwa? Ndo nikajua kumbe wanatoanga sacrifice kila New Year.
Oh, kwa boma.
Yeah. So ukijaribu kutoka kwa zile vitu unacovenantiwa tena unarudi.
Oh.
Ndo unaona hata ukijaribu kutoroka unaenda tu na unarudi huko.
Yes.
Sasa hata kuna time kondoo ilikufa mbele yenye ilikuwa imepangiwa. Unajua alisema aje, hii lazima ikuliwe hata kuende aje. Kuna yenye specific amenunua. Hata sijui hiyo verse kwa Deuteronomy inasemanga usiwahi kula kitu imekufa. Iuzie mtu wa nje, but nyinyi juu ni watu wangu msikule kitu yenye imekufa.
Yes.
Kisha anasema Deuteronomy 17, ukiteremka hapo hadi 20 inasema na unamwaga hiyo damu chini kwa mchanga usiikunywe. Anasema damu ni uhai. Kwa kizungu inasemanga and you shall pour that blood to the dust because it is life. So huyu jamaa anataka hadi kaa kitu imekufa lazima uikule.
So nikasema ai, huku nitatoka sasa. Juu ile sauti naonanga nikiifuata huwa inanisaidia sana.
Yes.
So ndo hii time nikakaa, hizo mavitu zikaisha. Nikaona vitu zinachange polepole venye tu naendelea kuomba. Nikaamua sasa nitaenda kuiexpose hii story sasa.
Okay. That's why uko hapa leo.
Yeah, so nikaenda nikatafuta mtu huyu anaitwa Erica. Jua nilikuwa nimemuona tu YouTube. Sikuanga nimepatana na yeye.
Ukashare huko.
Yeah, before ni share, nikaenda nikafika tu huko. Kwa njia gari ilikuwa karibu kufanya accident nikienda. So natafutwa hata najulikana naenda huko hata before nifike.
Na leo ukikuja hapa mbona hawajakuzuia?
Yeah? Unajua nitafika hapo penye hizi mambo ziliisha. So hiyo time attack zilikuwa zimeishaisha lakini sio zote.
Okay.
So unajua reason ya hiyo nini kuatakiwa juu it was the first time. Hawakuwa wanataka hizo vitu zijulikane. So because hata marelative ameshajua hizo story. Hadi wananiulizanga ama huyo ni babako mzazi. So kufika tu hivyo kwa Erica, kuna dem tulikuanga tuna date na yeye. Kanipigia simu ati naumwa na kichwa leo. Hiyo siku tu. Kwanza kupeana testimony, stima zikapotea. Kamera kufunguliwa tu hivi. Ikafanya kazi dakika 2 ikazima. Fundi wa stima akikuja, stima zina nini? Zinarudi. Akienda zinapotea. So team ndo akasema, hebu tuweke hii generator nini fuel. Akasema, akaambiwa jana ulikuwa umeweka ingine bado hiyo haijaisha juu hatujaitumia. Kwenda kuangalia nje, unajua hakupata kitu. Fuel yote imeenda, sijui kama ni hizo spirit zilikunywa. Haya, stima zikaacha kumisbehave. Kwanza tukaomba hizo stima zikaanza kumisbehave. Nikapeana testimony. Kuna dem anaitwa Ansindani, watu wanamjua wenye wanafuatanga hiyo kitu. Akaanza kusema, ai, naumwa na kichwa hata siwezi kaa hapa tena. Akaondoka hapo. Naye Alika akaanza kusema naumwa na tumbo. Najua hata hiyo testimony ilibidi tuachane nayo kabisa. Juu zile mavitu zinanifuata.
Yeah.
So nikaamua kuenda kwingine. Huyu mtu nikaenda kwa mwingine Mkorino. Lakini siwezi taja mtu. Watu wanamjua. Nikaenda kwake. Huyu jamaa kumwangalia tu hivi sense zangu zinakataa. Hata hanisalimii. Nakuja ananiambia tu kaa hapo chini. Nikapeana testimony.
Yes.
Hata akaiupload vizuri tu na ikakuwa na nini mingi. Kukakaa ile testimony siioni. Sasa sijui kama alilipwa aitoe ama iliendanga wapi. Lakini watu wengi wanajua nilikuanga nimeenda huko wenye wanamfuatanga.
Yes.
Walikuanga wameniona but sahi hawanioni. Nikasema juu huko imetolewa, hata sitashindanilia na maybe amelipwa.
Yeah.
Nikaenda kwa mwingine hii side za Mweki. Watu wanamjua anakuanga na kanisa hapo ya mabati. Huyo jamaa hata Wakikuyu nikaa kila Mkikuyu anamjua. Nikisema nitasema tu na parables mtu atamuelewa. Sasa hii kila mtu anasema ati ako na kansa. Hata kuna nabii mwingine alitokea akaanza kusema ati sijui huyo jamaa amejichanganya. Lakini mimi nilimuona tu hivi. Nikasikia Mungu ameniambia huyu jamaa ni kweli amejichanganya. Hiyo siku tu. Hata hakunisalimia. Aliniambia kuja ufanye testimony. Afanya testimony. Unaona nikaa hafurahi vitu zenye anasema. Yaani hataki useme ukweli. Hata kuna zingine unataja tu anakuambia usitaje hapo kwa pesa, ati sijui watu huanga hawafikishi limits. So nikasense ai, huyu jamaa ni nini inaendelea. Nikapeana ikamalizika.
Yes.
Akaniambia testimony yako utaiona next week. Nikangojea next week, mwezi ikaisha, nikampigia. Kapata hata alishani block. Watu wengi wanamjua, anaimbanga wimbo kwanza mzuri sana, watoto wanaipenda. Sijui time yenye ulinionyesha kuomba, ati nilifurahi sana. Watu wanaijua, siwezi taja jina.
Yes.
But hiyo ni kitu ya ukweli, hata watu wenye wameenda huko wanajua bado hizo tabia wanazipatanga huko.
Okay.
Nikatoka huko tena nikapata mwingine. Sijui Shetani alikuwa anani direct kwa watu wenye hawafai.
Okay.
Najua shetani akikufuata, hatakangi uende place yenye ni right.
Yes.
Anakupelekanga tu kwa watu wenye utashinda ukizunguka hadi lose hope. Mwingine wa mwisho ili niache kupeana hiyo testimony. Nikaenda Ngong. Nikapea mwingine huko. Sijui BSS, sijui nini. Ni short form ya hiyo nini. Na yeye tukafanya vizuri. Hata yeye alifanya the same. Hata venye anani approach sio kama mtu amefurahi juu nimekuja. Nikaa na mforce. Akaniambia utaipata sijui Monday.
Yeah.
Nikagojea, nikagojea, mwaka ikaisha.
Yes.
Kumpigia hachukui. Nika give up, nikasema hizi attacks zimekuwa mingi sana. Lakini nikasema tangojea time ya Mungu ifike.
Na ndio hii leo.
Unajua watu wengi ndio hii leo. Watu wengi uanga wanataka tu miracles, wanakimbilia miracles. Hawataki kumfuata Mungu, wanataka tu miracles za haraka haraka.
Yes.
Sasa kuna wengine hata uanga wananipigia. Wananiambia nimuombe. Wewe umeshajichanganya na vitu na uko na vitu za wenyewe.
Yes.
Namwambia hebu rudisha hizo vitu. Sasa nitakuombea mambo itakuwa rahisi. Yeye hataki kurudisha. Lakini mimi namwambia rudisha hizo vitu. Juu hata nikikuombea na hauko kwa Mungu ni kazi bure.
Yes.
Nitakuombea kaa ni nyoka uko nazo kwa nyumba zitaisha.
Yeah.
Zitarudi tena, utablame nani?
Yes.
Ni mimi. Utaniambia ulinidanganya. Kwani hauna nguvu. Lakini mi naambianga mtu usitake miracles sana. Taka kumjua Mungu after those miracles.
Yes.
Juu deliverance sio tu ya siku moja. Juu watu unajua juu ya kuona TV sana na movie, wanadhani ati hawa mapasta wanafanyanga hivi watu 10 wanaanguka. Ati saa hiyo ndio miracle za ukweli. Watu kwanza wanaziamini sana. Lakini hakuna vitu inakuanga baya kaa hizo. Wengine wanafanya hivi, wanapuliza kamera.
Yes.
Ebu wewe enda ukiwa genuine ujaribu kufanya majini hivyo. Unawekelewa.
So Mungu akakusaidia mpaka ukakuwa delivered.
Unatoka hapo mbio. Yeah. Nikaenda nikaomba, nikaomba.
Yes.
Hadi sasa hizo vitu zikaanza kuisha.
Okay.
Nikaanza kusikia sauti ikiniambia time yangu imefika.
Yeah.
So mtu hata anaweza omba lakini Mungu asijibu hapo hapo. Lakini watu hawataki hivyo. Wanataka miracle za haraka. Mi naambianga mtu, mi nakuonyeshanga kuvua samaki. Mi sikupeangi samaki.
Yes.
Juu nikikupea samaki kesho bado utaitaka.
Yes.
Ama nitakupea samaki na nikuonyeshe venye utaivua. So nitakusaidia na bado nikuonyeshe venye wewe utajisaidia. Juu hizo vitu bado zitakufuata. Usidhani ati shetani huwa anachoka. Juu hata Yesu time alifanya yule jamaa deliverance, sijui kama alikuanga na ugonjwa. Alimwambia enda ukamuone kuhani. So Yesu ako na nguvu hata ya kumponya, hata amwambie asiende huko. Lakini alimwambia huko juu ni process. Anataka ufuate process yenye inastahili.
Yes.
Na akamwambia usirudie kufanya nini? Makosa.
Yes.
So akirudia ile makosa, kama alikuwa amejichanganya, so atarudi bado square zero. Hata kama amefanywa deliverance ni kazi bure.
Yes.
Juu amefanywa deliverance, lakini hamfuati Mungu, haendi kumtafuta. So akamwambia enda kwa kuhani na usirudie kufanya dhambi. So mi naambianga mtu ukifanywa deliverance, sasa na wewe jifunze kujiombea. Sio ati utegemee pastor. Juu hata pastor anakuanga na mambo zake. Wengine wanadhaningi ati juu nimeenda kwa pastor nimemwachia 2000, mambo imeisha. Huyo pastor hata akienda kwake hakukumbukangi.
So saa hii uko sawa?
Saa hii hizo vitu zikaisha zote.
Yes.
Zote.
Saa hii hazikujangi ndoto ama nini?
Yeah. Yeah.
Saa hii unalalanga kabisa vizuri tu kabisa mpaka unaamka.
Yeah. Hadi naamka.
Na kwa nyumba hakuna pusi inakujanga?
Hakuna.
Na paka?
Maybe a neighbor.
Oh.
Yeah.
Now mtu anataka kujua your father bado ako uhai?
Yeah. Ako.
Now that umekuja kwa Mungu na usha win, ushakuwa delivered. Bado nyi friends?
Yeah.
Nyi ni friends?
Kitu nilifanya, nilimsamehe. Lakini kuna kitabu inasemanga kwa Proverbs, hawa watu mtu akikudanganya akuambie tuende tukamwage damu. Ama tuende tukaombe miungu zenye hata babako hakuwa anajua.
Mungu anasemanga toroka mbio, usifuate hawa watu.
Yeah. Yes.
So haja specify kama ni mzazi ama ni nani. Anasema mtu yoyote akikwambia tuende tukaombe miungu yenye babako hajui ama watu wenu, iko Deuteronomy.
Yes. Yeah.
Anasema toroka mbio. So kuna watu wengine huwa wanadanganywa ati juu yeye ni mzazi, ati juu umebarikiwa na mzazi sasa ati utaenda mbinguni. Wapi? Hata ukiona story ya Adam, Adam aliambia Mungu, ni huyu mwanamke ulinipatia. So kuna watu wanasemanga ni huyu mzazi ulinipatia. Mungu alimwambia sitaki kujua. Provided ulitenda dhambi, utakuwa ukikula chakula yako na nini? Na jasho. So Mungu huwa hatambui ni nani amefanya ukosee.
So haya madhabahu bado yako huko kwenu?
Yeah. Kwanza hata saa hii ndo iko kubwa sana.
Mm.
Lakini bado nang'ang'ana ili hizi vitu ziende zikiisha na nasaidia watu. Yaani mtu hata wengine wako USA wananipigia simu, wananiambia hizo sign nimeziona zote, namtumia hizo sign, namuuliza umewahi ona hizi sign mahali? Ananiambia zimejaa huku Saudi Arabia.
Now, mtu anataka kujua after mama yako amekuwa sacrificed.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ilikuwa next ni wewe.
Yeah.
Sasa wewe shida ulikataa kukuwa sacrificed.
Yeah.
Kila time anakujaribu inashindikana. Ama hii confess kwako?
Hajawahi.
Ulikuwa unajuaje ni yeye?
Kuna siku nilikwambia nitakuja niseme penye alienda yeye mwenyewe hadi akaniambia. Unaona usipotujoin. Unaona hiyo time nilikwambia saa tulikuwa tunagombana sasa. Hadi mother-in-law akaingilia. Akaniambia, unajua mother-in-law alikuwa amebrainwashiwa hajui kitu. Akaniambia, unaona usipotujoin na ufanye hizi vitu zenye tunafanyanga, wewe sasa utakufa.
Yes. Oh, usipo wajoin watakuua.
Yeah. Juu nilikuwa nimesema yeah.
Na huyu ni baba yako mwenyewe ana confess hivyo.
So hapa penye nafanywa mwendo wazimu nikiwa Thika. So nilikuwa ni inherit ile mwendo wazimu ya mamangu. So mamangu alijua siri zake.
Oh. Oh.
Sasa wakamfanya wazimu ili asiseme.
Okay.
So wanajua huyu jamaa star yake lazima siku moja atakuja kuexpose.
Yes.
So tusipomfanya mwendo wazimu juu tumeshindwa kumuua, atatu expose tu baadaye.
Wow.
So ndo wakaanza kuchora hizo tu plan tu plan.
Yeah.
Ndo ulikuwa unaona nikikwambia nilifanywa hadi mwendo wazimu nikiwa huko Thika.
Yes.
Kama tu venye mamangu alikuwa.
Mm.
So walikuwa wanajua sasa mimi nitakomboa hadi hao wengine. Na hawataki hivyo. So mi ndiye target ya hizi vitu zao.
Oh.
Alifika mahali hata ananiambia tu bila kunificha. Lakini unajua hata kaa hakuniambia, unajua hata mtu mwenye ako na discernment, ukiona tu vitu unajijazia tu huyu mtu, ai, huyu mtu hayuko normal.
Yes. Yes.
Ni kama venye tu unaweza jua pastor mwenye sio real.
Yes.
Kuna pastor mwenye sio real akitaka kukuombea, anakuambianga nunulia Mungu Bible.
Mm. Mm.
Tena anatoka huku Juja, anaenda tena Thika.
Mm.
Anaambia hawa watu, hebu nunulia Mungu viti.
Mm.
Hadi kuna mwingine nilimwambianga, hebu kwanza toa hizo majini, halafu tukununulie. Najua alisema aje, ati ngojeni wiki moja ikiisha.
Mm. Mm.
Watu wakagojea, wakagojea, wametoa pesa zao zote. Sasa alikuwa anaambia, hebu toa kitu itakuuma ili Mungu afurahi.
Mm. We.
Mtu asidanganywe hapo ati utoe kitu itakuuma. Hebu ambie huyo pastor, niombee kwanza before nikupatie pesa.
Mm. Yeah.
Uone hata itikia.
We.
Sasa watu wamekuwa brainwashed hivyo.
Okay.
Mapasta wanadanganya, wanatake advantage ya mtu.
Mm.
Hauna pesa hata unalalia. Mtu anakuambia ati panda mbegu ya 1,000, unatoa wapi?
Mm. We. So sasa hiyo unafanyanga nini?
Ya, nafanya kazi za ukulima, nashona maviti.
Okay. Viti kama hizi.
Ya,
Oh, viti tu ama unaunda mpaka vitu kama hizi pia?
mostly ni viti. I specialize na viti.
Oh. Oh.
Ya.
Oh, sasa fundi wa kuunda vitu kama hizi na hizi ni tofauti.
Hapana, ni the same.
So wewe huwezi unda hii.
But kuna mtu unajua unaweza jifunza chenye unataka.
Oh.
Kama tu kuendesha gari dogo na gari kubwa.
Na kubwa. Uendeshe ya miguu 24.
So hakuna venye unaweza jua kujenga hii ushindwe na kujenga ile.
Lakini sasa mtu unaenda kwa ile yenye unapenda.
Una specialize na kitu yenye unataka.
Oh. Okay.
Yeah.
Sasa nikuulize swali.
Yeah.
Saa hizi unaendanga home?
Sasa hii ni mwaka I think wa 4.
Hujaienda?
Na hata siendi kwa haraka. Na hao watu niliwasamehe wote, hata ukisikia hizo vitu zote walinifanya, niliwasamehe wote. Nikasema Mungu, we ndo unajua.
Yes.
Juu hata nilikuanga naenda kwa maanti, nakaa huko nawaambia, hai, nyumbani sio poa. Kuna vitu zinanifuatafuata. Nikienda anaanza kugonjeka. Ati sijui kichwa inamuuma, tumbo inamuuma. Mwingine ako na pneumonia, hadi watoto wanagonjeka. Ai, nikaona, ai, si nitaua hadi marelatives wangu.
Yeah.
So nikaona, hapa nisipochanuka. Nawaambia tu, si unajua ile story nilikuanga nakwambia, hadi ilifika mahali kiandikwa job na naenda naambia huyo tajiri, kuna vitu zinafanyikanga hivi na hivi nikiandikwa. So ujue nimesha expose mbele. Juu wameshajua nime expose, hawezi tuma hizo vitu. Juu watu wengi wanapitia shida juu ya kuficha hizi mambo.
Oh.
Zinakukula juu shetani anafanyanga kazi kwa giza. So ukileta hii kitu kwa mwangaza, hawezi fanya hii kitu. Juu anajua, unajua kuna story tulikuanga tunasoma tukiwa shule. Mama alificha fisi. Hiyo fisi alikuanga anaipea chakula.
Yeah.
Ilipokuwa kubwa ilikula mtoto wake.
Si ndio?
Juu yeye ndo anaficha hizi dhambi.
Si ndio?
Hata kuna kitabu inasemanga Corinthians. Since we don't have any business with the unfruitful works, we should expose them.
Yeah.
So kama ushirikiani na hizi vitu, mbona usizi expose?
Yeah.
Juu Yesu alikuwa anahetiwa juu alikuja kuexpose haya watu. Hakuja kushirikiana na wao.
Wow.
Yeah.
What a story. Najua unashangaa KG kwani imeisha? Of course. Kila kitu inakuanga na mwanzo na mwisho. Story yake imekuwa mwanzo na mwisho. Na vile vile hii dunia pia itafika mwisho wake. So, kama una swali, kama una nini, unaweza uliza. But mtu ako like, umesema unaunda viti.
Yeah. Yeah.
So viti kama hizi ama unaundanga type gani?
Hizo zingine zenye hazikuangi flat, unajua kuna hizi zinafanywa na machine na zile za 3 star.
Unaweza unda kaa hii? Wewe sasa unaunda kama gani?
Saa tunatumianga zile za 3 star. Unajua tule tumisumari tundogo. Ya kama hizo, hizi za ushago tu. Hizi vitu hazikuangi straight huku juu.
Oh, sio. Oh, sio kama hizi. Oh, hii sasa huwezi unda.
Yeah. Yeah.
Hii unaweza unda?
Lakini hii nikiweza funzwa hata naweza jua na siku moja tu. Lakini najua hizo zingine zenye hazitumii hizi mashine juu huko ushago hakuna hizi mashini za kuunda.
Oh. Oh.
So unatumia tu mikono.
So sasa hii uko wapi?
So sahi yeah, mtu ako side za Naivasha kuna watu wenye wanajua flyover.
Unapatikana wapi?
Niko hizo side sasa.
Hapo ndio kuna duka yako ama ni wapi?
Yeah, huko ndo nafanyia kazi sasa.
Okay.
Mtu ananiita naenda namuundia.
Okay.
Yeah.
Sasa labda mtu ako huko Naivasha ama huko Flyover
Ama Longonot,
ama pia Kimende na pia kuna hii ingine Kinangop.
Kimende. Yeah.
Anauliza sasa huyu jamaa juu tumeona na anasema anaunda viti, nataka tumpee kazi. Na wengine pia wanasema tu wanataka waongee na wewe.
Yeah.
Watakupata aje?
Mtu akitaka kuongea na mimi, kuna namba yangu hapo ni 0707 139 187. 0707 139 187. Ukipiga mi huwa silipishi mtu kusaidia mtu. Mi siita kuitisha pesa ama mbegu.
310. Utaanza kusema leta mbegu ya 10,000.
Yeah, na mi sikujangi ati unaniambia nikuombee na kimbilia. Wanga nakwambia venye Mungu ananiambia.
Okay.
Nakwambia achana na hizo vitu unafanya. Kuna vitu uko nazo za wenyewe zirudishe kwanza. Mungu atakufungua. Lakini sio kukimbilia ati maombi.
Rudia namba.
Juu watu ndo wanataka siku hizi.
Rudia namba.
Yeah. Yeah.
Rudia namba.
So ni 0707 139 187.
Wow. Tunashukuru sana kwanza.
Yeah.
Kama Mungu alikuokoa wewe, hata wewe atakuokoa.
Yeah.
Kama Mungu alimponya yeye, hata wewe atakuponya. Kama Mungu alimprotect, leo unaona wenye ako na afya, si unaona damu yake iko yote, haijakunyiwa. Pia wewe yako italindwa na pia wewe utakuwa sawa. Na kama una swali ama unataka kuuliza swali, ndio hiyo namba amepeana, mpigie, mtaongea naye. Masaa ngapi mtu inafaa apige mwisho?
Yeah.
Masaa gani mtu inafaa apige mwisho?
You can call anytime.
Hata saa 4 usiku?
Ni mchana tu mostly juu ya kazi.
Oh.
Lakini from jioni ni sawa.
Nauliza kwa sababu watu wa nje.
Yeah. Juu hata wao huwa wanapika sana, wanapika usiku, wananiambia hii na hii, namsaidia. Yeah, juu watu wengine wanaogopa juu ya kulipishwa. Mi siitisangi mtu kitu, so usiogope.
Sawa sawa. Chukua uzito. Safi sana. Hata hata nani Ruto amefanya hivyo juzi.
Mbwekse.
So I want to say thank you so much for always tuning in. Na kama uko pale nje na we ni mzazi ama we ni boyboy ama we ni dem ama uko pale nje na ungependa ulearn videographer, photographer, computer, do this, tutafute KG Empire ama KG Mtoto wa Mungu TV. Unakuja huku utasomea huku kwetu, by the way, tuta make sure umesoma, umelearn. Huku kuna mtu anajiita Director Vanian, au ndio sasa ma engineer wa huku. Unakuja unalearn, unajifunza na utapata kuwa utatoka hapa kama ushajua everything. So ukienda kule nje utakuwa unaenda job, uko na experience already. Kwa sababu utakuwa kwanza unatestiwa hapa, unaona uko fiti, ndio unaenda. So please contact us through 0712776576 ili tukaweza kuongea na, and we promise you that you will never regret visiting us. So thank you so much, we love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitaezana. Bye bye.